Usiku wa leo Bwana, tunakuja mbele zako, mioyo yetu iko tayari kusikia neno la uzima, lile neno ambalo li hai, linalotambua mawazo na nafsi, ndilo tunaliomba likapenye ndani yetu na kuleta badiliko la kweli. Mfalme, ninaomba mioyo yetu ikawe tayari kama udongo mlaini kupokea mbegu itakayopandwa na kumea, tukakue ndani ya roho zetu, ili tulete badiliko kwa wanaotuzunguka kwa utukufu wa jina lako. Ukamtumie mtumishi wako Bwana kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, akaseme yaliyo ya kwako kwa utukufu wako Bwana. Siku ya leo tunaamini Ibilisi hana nafasi. Tunaamini Ibilisi hana nafasi. Katika jina la Yesu Kristo, kila mtu, kila nafsi, kila roho itapokea. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana mara moja tena. Mshangilie kwa sababu anastahili. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba sauti zaidi kidogo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ina uhai, hiyo ina uhai. Praise and worship, Mungu awabariki. Mungu awabariki, msikae mbali sana. Mungu awabariki. Jioni ya leo ninayo heshima kumkaribisha mtumishi wa Mungu na rafiki yangu. Huyu ni mchungaji Pastor Fred kutoka Dodoma, kanisa la Destiny. Amekuwa nasi mara nyingi sana. Kwa hiyo kwa wale watu wa Hope City najua wanamfahamu. Kwa wale ambao sio wa Hope City najua wengine pia mtamfahamu siku hii ya leo. Mko tayari? Mko tayari? Amen. Pastor Fred, nikukaribishe sana. Karibu tuseme na watu wa Mungu.
Thank you. Amen. Amen, amen. Yesu asifiwe sana. It is so good to be home again. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu amenipa. Sichukui kwa wepesi nafasi hii ambayo Mungu amenipa. Pastor Morris, asante sana kwa ajili ya kuniamini tena na madhabahu ambayo Mungu amekupa kuichunga na watu hawa wazuri na kanisa zuri la Hope City Tanzania. Ninajisikia vizuri, najua hujanialika kwa sababu ni rafiki yako. Najua umenialika, ni kweli ni rafiki yako, lakini kwa sababu unaamini ninalo neno kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo as my friend, ninakushukuru kwa kuniamini na kunipa tena nafasi. Na ninamshukuru Mungu, niseme tena kwa ajili ya kanisa la Hope City. Ninyi mnajua, mimi ninajua na Mungu anajua. Hope City is my family. Pia niwapongeze kwa ajili ya siku 30 za ushindi. Watu wanaoelewa kitu kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho wangepiga makofi zaidi kwa Bwana. Mimi ni mlevi wa maombi. Ninakula maombi, ninakunywa maombi, ninaishi maombi. I want to encourage you. Najua ninyi pia kanisa hili mnajengwa katika maombi na mmejengwa katika maombi. Yale mambo yatakayotokea kuanzia kesho, Kuanzia kesho na kuendelea, hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hajaingia kwenye moyo wa mwanadamu katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Tunapotoka kwenye kipindi cha kujidhabihu namna hiyo, mara zote I want you to get prepared. Natamani ukae kwenye mkao wa kujiandaa. Kuna milango huwa ina tabia ya kufunguka bila kugongwa unapotoka hapo. Kwa hiyo isije ikawa Mungu anakufungulia milango ukaanza kuogopa au unategewa. Hamna, hautegewi mwanangu. Ndio majibu ya siku 30 katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu si Asumani. Okay, kumbe tuko pamoja. Sasa ni Biblia imesema hivyo au hamjawahi kuona?
Maandiko yanasema Mungu si mwanadamu. Sasa mwanadamu ni nani? Anaweza akawa ni Asumani au anaweza akawa ni mtu mwingine. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata aseme nini? Aseme uongo. Now, kama Mungu si mwanadamu hata aseme uongo na Mungu si dhalimu, hauwezi ukakaa siku ya kwanza kwenye maombi, siku ya pili kwenye maombi, siku ya tatu kwenye maombi, siku ya 10 kwenye maombi, siku ya 20 kwenye maombi, siku ya alafu ukatoka kama mtu ambaye alikuwa anakula baga. Haiwezekani. Kuna tofauti lazima iwepo katika jina la Yesu, na ninaomba hiyo tofauti itatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ameshiriki aseme amen. Kitabu cha Hesabu sasa sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Twende kazini katika jina la Yesu. Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8, nitakuwa nikifungua na maandiko hayo, alafu kutokea hapo nitakuwa nikisema yale mengine ambayo Mungu amenipa kuyasema. Baba, ninashuka ili wewe upande. Mimi ni chombo dhaifu, lakini kila ukinishika huwa nakuwa na nguvu sana. Ninaomba leo tena nishike katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Anaandika, anasema, kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Sasa unapoona Biblia imeandika mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, kimsingi alikuwa ameoa mwanamke mweusi. Amen. Biblia huwa ina namna ya kupunguza ukali wa maneno. Yaani utasema anasema alikuwa na macho ya kulegea. Yaani maana yake imaanisha alikuwa na macho mabaya. Ila wanaandika alikuwa na macho ya kulegea. Kwa hiyo au nyinyi hamjawahi kusoma hiyo kitu. Kwa hiyo hapa sasa nasema kwa sababu ya mwanamke Mkushi. Maana yake hao watu wa Kushi ni watu wa Ethiopia. Ukisoma tafsiri nyingine anaandika vizuri kabisa, anasema kwa sababu ya mwanamke mweusi aliyekuwa amemuoa. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa ubaguzi wa rangi, kumbe ulianza zamani sana. Maana alikuwa, anarudia tena, anasema kwa ajili ya mwanamke Mkushi, alafu anasema maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Sasa hapo unaelewa, kuna anapotaja Biblia mara mbili kuna kitu anakisisitiza. Maana yake anasema alikuwa amemuoa mwanamke mweusi, maana alikuwa amemuoa mwanamke mweusi. Ndio Biblia ilivyoandika tu hapo. Alafu anasema wakasema, je, ni kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Walisema moyoni, lakini Bwana akasikia maneno yao. Anasema basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Mind huyo ambaye anatajwa alikuwa ni mpole sana zaidi ya wanadamu wote, ndio ambaye alitaka kuua mtu kule mwanzoni. Nitakuonyesha kutoka kuua kwenye kesi ya maongezi mpaka kuja kuwa mpole. Ndio kitu ambacho nataka nikufundishe hapa. Anasema alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuambia, tokeni ninyi nje watatu, twende hemani mwa kukutania. Mungu anaitisha kikao cha dharura. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo na wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu mimi Bwana, herufi kubwa, nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye katika ndoto. Mstari wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Okay, akiwepo nabii kati yenu, yani nabii kati yenu, sina business naye kati yenu, taongea naye kwa maono na ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu. Natamani uanze kuinoti hiyo lugha ya upekee inayoanza kutokea. Anasema sivyo hivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, na kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. So it has to tell us kwamba kwenye ndoto na maono kuna mafumbo. Ila huyu nitasema naye waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona ninyi basi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa?
Mungu anawauliza, mbona hamkumuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa? Kwenye haya maandiko na kufundisha kitu kinaitwa the mysteries of greatness, siri za ukuu. Tupo kwenye usiku wa kusogea karibu, ndio kwa Kiswahili ndio maana yake kusogea karibu zaidi, A night to draw near, kusogea karibu. Na ukiyasoma haya maandiko kuna mambo mawili ambayo lazima yatakutokea. Yaani lazima, nilipokuwa nasoma, kama umenifuatilia, kuna mambo mawili lazima yametokea. Jambo la kwanza, kuna wivu mzuri umekupata. Kwamba kwani huyu Musa nani yani? Mbona ni kama Mungu anamchukua tofauti sana. Hiyo inaweza ikawa ni jambo la kwanza limetokea. Jambo la pili linaloweza kawa limekutokea kabisa, hujaelewa. Jambo la pili hujafanyaje? Hujaelewa kwamba huyu Mungu yani, kwani yani huyu Musa kwani ni nani yani? Au huyu Mungu ni nani yani? Mbona kama ana upendeleo? Mara ya mwisho nimekuja hapa nilihubiri nilisema Mungu hana upendeleo ila nao. Sasa hapo nitakufundisha kwa nini nimekwambia kitu hicho. Hana ila anafanyaje? Anao. Na ndio maana kama hatuuoni ila tunafanyaje? Tunauona. Sasa nitakuonyesha kitu ambacho kitakusaidia. Mambo haya mawili yanaleta kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinatokea. What is so special? Kwa nini Mungu anajitambulisha na Musa namna hii? Kwa nini Mungu anajitambulisha kwa kina Haruni namna hii? Yaani kwa nini anaitisha kikao cha ghafla, anawatoa katikati ya watu? Maanake walikuwa katikati ya watu, na Biblia imeandika pale. Inasema Mungu akawaambia, ninyi watatu njooni mahali pa hema ya kukutania. Kumbuka sio saa ya ibada. Mungu amewaita kwenye hema ya ibada ili tu akafanye kikao, kisa wamemsema mtumishi wake Musa. Sasa Musa ndo alitakiwa kujiita last born wa Mungu, sio wewe. Bado anasema si ndo last born wa Mungu hapo. Hakuna kitu chochote Mungu amewahi kufanya ambacho unajua kabisa, mwanangu huu. Sasa unaona anaenda anaongea nao na anafika mahali Mungu ana declare. Anasema sikizeni niwaambieni, yani sawa ninyi akiwemo yoyote hapa nabii katikati yenu, mimi Bwana nitaongea naye kwa maono. Akiwa yuko deep sana kwa ndoto. Sio kama mnaelewa. Akiwa yuko deep sana kwa nini? Kwa ndoto. Anasema lakini sio kwa mtumishi wangu Musa. Nao akiwepo nabii kati yenu, lishike hilo neno. Yaani akiwepo nabii kati yenu. Maana Mungu hana business. Inawezekana kuna nabii na tabirigi kule, lakini Mungu hana si Biblia inasema kuna wengine watakuja watasema, Bwana kwa jina lako tulitoa pepo. Akasemaje? Atasema, atawaambia ondokeni, sifanyaje? Aseme siwajui, sikuwajua. Manake toka siku ya kwanza una prophesy hakujui. Yaani unajijua wewe na unaowatabiria mwanangu. Ngoma ndio inaanzia hapo. Yaani Mungu anakuambia sio kwamba siwajui. Yaani wewe toka siku ya kwanza sikufanyaje? Sikukujuaga. God forbid. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Kwamba sikukujuaga. Na ndio maana Mungu anasema, anakuwa very clear, yani kati yenu ninyi, yani ninyi walimwengu, akiwemo nabii, maono ama ndoto, ila sio kwa mtumishi wangu Musa. Unaona Mungu anavyoipersonalize hiyo kitu. Kati yenu ninyi, ila sio kwa mtumishi wangu. Kuna kitu nataka nikitengeneze kwenye akili yako. Neema imefunuliwa, lakini sio watu wote waliofunuliwa katika neema. Neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwa watu wote, lakini sio watu wote waliookolewa na hiyo neema. Kuna kitu huwa kinaanza kuwatofautisha watu. Kuna somo nafundisha na nifundisha hapa, nafikiri agano la neema na kutofautishwa. Nisema kwa Mungu kitu ambacho huwa anakifanya, kuna neema ambayo ni neema ya corporate, ya watu wote. Hiyo neema, una dhambi hauna dhambi, hiyo ya watu wote. Hiyo inaitwa anawanyeshea mvua na kuwapea jua wema na wabaya. Yaani wewe na wezi mko kwenye kundi moja. In case unanisikiliza kwa mara ya kwanza, ukiwa serious kuliko mimi unielewi, nakwambia kweli. Kwa hiyo tu kunjua sura alafu twende pamoja, sawa? Mdogo mdogo tu utanielewa. Si ndio Biblia inasema? Anasema anawaonyeshea nini? Mvua na kuwawakia jua wema. Na, yaani maana yake kuna mtu kwenye hii dunia anaishi kwenye neema ya kundi la wachawi, wezi, Na wengi wewe wote unaweza ukataa kwenye maisha yako, mvua ikinyesha umo, jua likiwaka umo. Alafu kuna kiwango cha pili cha neema kinaitwa neema iokoayo. Hii sasa inawatoa watu kwenye level ya jua na mvua, inawaingiza kwenye kurithishwa. Kurithishwa. Anasema sisi ni warithi pamoja na Mungu, inawaingiza. Kwa hiyo maana yake umeshaingia kwenye agano la kuto. Ukiingia kwenye kiwango cha pili hichi cha kuokolewa, kuna kitu cha tatu inaitwa neema ifundishayo. Hii mwanangu haihusiani, hii ifundishayo haihusiani na kwenda mbinguni. Hii ya kuokolewa hii ndio inahusiana na kwenda wapi? Mbinguni. Kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa Yesu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu na Kristo Yesu uliyefanyaje, uliyemtuma. Kwa hiyo hii ya kwanza, umeshatoka kwenye kundi la jua na mvua, umeingia kwenye kundi la kuokolewa. Hii kwa ajili ya kukuhakikishia uzima wa milele. It has nothing to do na hapa katikati kabla ya uzima wa milele. Hapa katikati kuna kiwango kingine cha neema inaitwaga neema ifundishayo. Hii sasa ndio inaanza kufundisha, anasema tuokolewe kwa neema nayo yatufundisha. Alafu anasema kukataa ubaya. Kwa hiyo pamoja na kukataa ubaya, kama inafundisha, inafundishaga na vitu vingine. Kwa sababu hiyo neema ili ifundishe lazima mwalimu awe ni Roho Mtakatifu. Na Yesu anapomleta Roho Mtakatifu alisema atakapokuja atawafundisheni mambo yote. Neno la kulishika ni mambo yote. Kwa hiyo inapofundisha hii inafundisha timing za maisha, namna ya kuingia, namna ya kutoka, wapi unaongea, wapi unanyamaza, ndio unaingia kwenye kiwango kingine cha kupata matokeo. Nikaenda na kuona chini ya jua si wenye mbio washindao katika michezo, sio watu ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, lakini waliofundishwa na neema, wakati na bahati vinavyofunguka wanaingiaga. Ameingiaje hajijui, neema ifundishayo imeingia, iko hapa ndani. Kiwango cha pili, cha tatu, cha nne cha neema inaitwa neema iwezeshayo. Yaani hiyo ngoma, kuna mambo unafanya watu wanashangaa, wakati we mwenyewe unashangaa. Paulo anaandika, anasema mimi niliye mdogo kuliko wote, niliyeliudhi sana kanisa la Mungu. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimefanya kazi kuzidi wao wote. Yaani mimi sikuwepo siku wanakula last supper na Yesu. Sikuwepo wakati wanamegewa mkate ule 12, huu ni mwili wangu, fanyeni hivyo ukumbusho. Mimi sikuwepo, mimi nilikuwa nimepinda zangu tu huko. Kwanza mimi mwenyewe nimeokoka kama ngekewa, naenda kuua mtu, Yesu kanikuta njiani, kanipiga na mwanga, nimepofuka macho, mara macho yakafunguka, nikaenda nikakaa kwa mtu, alafu ngoma hii hapa naanza kuhubiri. Sikuwepo kabisa ya kwamba wakati wanatokewa kwenye mlima sijui ule wa mlima wa utukufu, Musa na Elia wamewatokea, mimi sikuwepo. Na ndio maana wana hawafanyaje? Hawanikubali. Kwani wewe hujawahi kusoma Biblia? Nani ananielewa? Sema amen hapa. Na kutafuta mali, nafundisha mysteries of greatness. Kuna mahali na kutafuta Musa, na ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, siku Paulo ameokoka, Biblia inasema alipoingia hekaluni watu wote wakamshangaa, wakawa wanamkimbia, wanakwepa. Siku Paulo ameokoka, nawaambia shalom. Ameingia. Kuna wengine tunamwangalia, anamwambia shalom na wewe. Kwa sababu gani? Wanamkumbuka mwanaa, wanamkumbuka kamanda wao nani? Anaitwa nani? Stefano. Maana siku Stefano anakufa, Paulo alikuwepo. Biblia inasema wakatupa mavazi ya Stefano kwenye miguu ya nani? Ya Paulo, ikiwa ni alama ya Paulo kukiapprove kile kilichotokea. Alafu leo anaokoka tu ghafla, anawaambia shalom. Anawaambia shalom mwenyewe. Wanaenda huko. Ndio Paulo anasema kwamba mimi niliuzi kanisa la Mungu. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, nalizidi kufanya kazi kupita wao wote. Alafu anasema si mimi bali neema ya Mungu pamoja nami. So hicho kiwango cha neema kinachomfanya stranger, mgeni, kufanya kazi kuliko watu waliokaa na Yesu miaka 3.5, hiyo inaitwaga neema iwezeshayo. Mwanangu, hiyo neema iwezeshayo ikikupata, unaweza ukaokoka ndani ya miaka 2 ukawa na matokeo ya mtu wa miaka 10.
Na ndio maana issue ya wokovu ni issue ya maturity, sio issue ile uliokoka lini. Unajua sisi tuliokoka zamani. Sasa tuonyeshe na kitu cha zamani ambacho yani wewe wokovu wako wa zamani kimekufaidisha. Maana tutakaa tu kwenye mapofu, unajua sisi tulivyookoka zamani. Kuna mtu anaweza kawa ameokoka miezi mitatu, lakini kiu yake na ufunuo na mafundisho yamemfanya akasubscribe kwenye hii neema, akawa na neema kubwa kuliko. Acha kujivunia muda uliookoka, jivunie matokeo ya wokovu wako. Nani anaelewa? Sema amen. Unaona hichi ndio kinaanza kuwapa watu sasa utofauti. Na hiki kitu neema tunaanza kuiona toka kipindi cha sheria. Kuna watu walikuwa wanatembea kwenye neema. Na nitakuonyesha leo ni nini kinafanya Musa. Yaani watu wanamsema Musa pembeni, Musa hajasikia. Musa hajasikia ile ngoma. Sikiliza vizuri, ni Mungu kasikia wanamsema mtu wake. Alafu Musa hajui wamenisema. Mungu anawaita kwenye kikao. Kwa hiyo Musa ndio anajua kwa mara ya kwanza. Kumbe nyewe mlikuwa mnanisema. Baada ya Mungu kuwaita, Pastor Fred, umeitoa wapi hiyo? Ngoja nikuonyeshe. Usio kasema nasema maneno yangu hapa. Ngoja nikuonyeshe kitu kitakachokusaidia. Anasema, ona kitu anachokiangalia mstari wa kwanza. Kisha Mariamu na Haruni wakamnenea Musa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Alafu angalia, anasema mstari unaofuata, Bwana akasikia maneno yao, sio Musa. Bwana akasikia maneno yao. Ndio maana Daudi alipata ufunuo, nafikiri aliona hii, akasema Bwana teta na wanaoteta nami. Maana Daudi likajua masnitch wanajificha. Yaani kuna namna mimi sitafanyaje? Sitawaona. Lakini sasa hii ngoma naifanyaje? Nahamisha goli. Bwana teta katika jina la Yesu. Bwana atateta na wanaoteta na wewe. Nani ananielewa aseme amen. Bwana atasema na wanaosema na wewe. Bwana atapigana na wanaopigana na wewe. Sema amen kama unanielewa. Anasema Bwana akayasikia. Alafu akawaita, akawakalisha ninyi kiwemo nabii kati yenu. Ongea kwa ndoto. Na ndio hapo sasa nitaanza kufundisha somo la ndoto. Wewe ambaye unadhani una mafunuo makubwa kwa sababu kila unachokiona unaota. Dalili ya kuota sana ni dalili ya kwamba you are not sensitive enough to the word of God. Nimeharibu somo lako. Na hizo mimi ndo shughuli zangu mwanangu. Kwa sababu kwenye kipindi hichi namna kuu ambayo Mungu anaongea na watu wake sio ndoto. So it tells you kama Mungu aliwaambia wale watu, ninyi nitaongea na ndoto, lakini kwake yeye sitaongea naye kwa ndoto. It has to tell you ndoto ni kiwango kidogo sana cha mtu kusikia sauti ya Mungu. Najua unapenda ndoto, najua. Na hiyo najua, na najua una masomo matatu. Najua ya namna ya kutafsiri ndoto kuingia. Na najua unanichukia. Yaani najua, yaani ila mimi ndo Mungu ameniita kwenye mwili wa Kristo kufanya shughuli hizi. Kukuvuruga. Kukuvuruga. Afu na kuweka sawa kwa neno la Bwana. Yaani mpaka tunaondoka mwanangu hapo utakuwa umeshakaa, umekubali neno. Unanielewa? Usiku sasa hivi nikiwa serious sana mnalala. Sio kama unanielewa? Najua kabisa kwa habari ya ndoto. Lakini it has to tell you. Sasa ndoto sio mbaya. Hata mimi Mungu huwa anaongea na mimi kwa njia ya nini? Ya ndoto. Nimeshawahi kuota. Lakini usijione kwamba wewe ni superior. Jione wewe ni superior pale Mungu anapoweza kuongea na wewe kupitia neno. When you hear the word of God and when you read the word of God, na bado ukaisikia sauti, ukasikia rema kutokea kwenye maandiko haya yaliyoandikwa, na ukaona situation yako ikiwa na majibu kutokea hapa hapa, wewe ndio upo kwenye level ya kuongea na Mungu hivi kwa hivi. Ile ya kulala ni ama you are not sensitive enough to the word of God. Na ndio maana Mungu anaamua kuja usiku, kwa sababu anajua usiku mwili wako umefanyaje, umetiishwa. Kitu pekee kiko alive ni roho yako. Sasa Mungu sababu anakupenda sana, anasema hii kiazi haisikiagi mchana, Sasa tunafanyaje usiku? Ngoja tulete nini? Ndoto. Na ukileta ndoto, ndoto haijagi clear, inakujaga kwa nini? Kwa mafumbo. Na ndio maana unaota mgomba umechipuka. Kwa hiyo ofisi, pastor, nimeona mgomba mrefu. Sasa mimi mgomba, neno hili hapa linaongea bila migomba, liko wazi. Wewe unataka ndoto, tafsiri mgomba sasa huo mwanangu. Nani ananielewa seme amen hapa ndani? Nani anaelewa seme amen? Kwa baba niliona mkono wangu umerefuka mpaka ukafika Kariakoo, eti pastor, itakuwa nini? Mimi ukija nitakwambia mwanangu, mimi sio mtafsiri wa ndoto and I am not trying to be one. Lakini huo mkono uliorefuka, mimi sasa kitu ninachojua haraka ni jini hilo. Mimi si ndio utaanza kuambiwa roho ambazo hazipo. Naona kuna roho ya kunyakua kwa urefu. Sasa unajiuliza roho ya kunyakua kwa urefu. Kwa kumbe mtu anatafuta tafsiri ya mkono. Mungu akupe neema ya kusikia sauti kupitia neno katika jina la Yesu. Ndoto iwe ni ziada, maono iwe ni ziada, lakini mainly utasikia sauti ya Bwana kupitia, ataongea na wewe mdomo kwa mdomo. Anaposema uso kwa uso, maana yake hili ni neno. Unapolisoma hili ni sawa na umekaa kwenye meza ya mazungumzo na Mungu, unaongea naye. Tunataka kusogea karibu. Sasa mimi ndo nakufundisha siri za kufanyaje. Huwezi kusogea karibu kama unaoteshwa. Maana ukioteshwa mwili wako hauna matunda, akili yako haina matunda. Hakuna mahusiano wakati akili hazina matunda. Mahusiano pekee ni wakati akili zinafanya kazi. You are not near. Haya, ananielewa? Sema amen hapa ndani. Sio kama unanielewa eh? Akili yako kwani wewe na ndio maana hata kwenye sheria ya ndoa, pastor anaelewa, tukiwa tunafungisha ndoa, moja kati ya vitu ikitokea kuna migogoro tunayoiangalia ili kuvunja ndoa. Ndoa si unajua haivunjikagi yani. Ili sababu zitokeza kuvunja, tunaangalia walikuwa na akili timamu. Kwamba huyu bwana na bibi walikuwa na nini? Na ikitokea mmoja alikuwa hana akili timamu, tunasema hapo hakuna nini? Hakuna ndoa, kwa sababu hakuna mahusiano kati ya chizi na mzima. Hakuna mahusiano kati ya mtu ambaye hana ufahamu, hayuko soba na mtu mzima. Sasa it has to tell you kuna level inatakiwa ifike. Na ukisoma vizuri Biblia utakuja kugundua waliokuwa wanaota ndoto ni wakina Nebukadneza sana sana. Sana sana. Sana sana. Sema pastor, lakini pia Yusufu pia aliota ndoto. Habari ya ndoto ya Yusufu tutaiongelea wakati mwingine. Lakini wewe piga mahesabu ya watu waliokuwa na tabia ya kuotaota ndoto. Watu ambao walikuwa bado hawajapata nini ufunuo. Na ndio maana Yusufu toka alipokuja kuota, kazi yake kule ilikuwa sio tena kuota, ilikuwa ni kutafsiri. Maana alishahama kwenye kiwango kile. Alipokuja kupata knowledge, kazi yake ni kutafsiri ndoto za watu. Jiulize kama alikuja kuota tena. Sijui kwa nini nimekaa kwenye ndoto hapo, lakini Mungu akusaidie hivyo hivyo katika jina la Yesu. Hivyoje hivyo. So, ni kitu gani ambacho kinamfanya huyu Musa anakuwa that special kiasi kwamba Mungu anaahirisha shughuli, anaitisha kikao kwenda kuwasema watu waliomsema mtumishi wake? Musa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Maana yake it has to tell you benefits zote alizozipata Musa hata mimi na wewe tunaweza kuzipata. Ila Musa alifanya nini ambacho Haruni na Miriamu hawakukifanya? Ndio nakufundisha. The mysteries of great people. Jambo la kwanza, wakati naangalia haya maandiko najifunza ni kitu gani ambacho kilimfanya Musa akawa na hicho kitu, hiyo neema aliyoko. Nikaja kugundua mahusiano. Jambo la kwanza, mahusiano, sio tu mahusiano, mahusiano yake ya karibu na Mungu. Jambo la kwanza, Musa alikuwa ana mahusiano na Mungu. Kuna tofauti kati ya kuhusiana na Mungu na kuhusiana na viumbe ama uumbaji wa Mungu. Wengi tunahusiana na uumbaji wa Mungu, vitu vya Mungu. Na ndio maana kila tukija chechi maombi yetu yote, Baba nipe, Baba nipe, Baba mwezi huu, mwaka huu, sitoki mahali hapa kama sijachumbiwa, kama sijajenga, kama si. Hayo maombi sio mabaya mwanangu. Ukitukuta si tunaomba maombi ya kudai vitu vyetu, si pale chechi tuna kitu kinaitwa maombi ya kudai. Usitukute tunaomba maombi ya kudai mwanangu. Tunazunguka tena, tunaongozaga mwenyewe yale chukua, watu wanachukua vitu. Lakini kabla ya kuchukua Kuna kitu kinaitwa mahusiano. Hii ndio ilikuwa key point ya kwanza ya Musa. Na kwa taarifa yako, ukiweza kupendana vizuri na Mungu na ukahusiana vizuri na Mungu, hautaanza kudai vitu vyake. Watu waliowahi kupenda wanaelewa. Hata mtu awe baili kiasi gani, akipenda kuna namna anatoaga na hajajijua ametoa saa ngapi. Kwa sababu inawezekana kutoa bila kupenda, ila haiwezekani kupenda bila kutoa. Oh, mama unasema hoja pasta na mambo mengi namsubiri. Sio mambo mengi. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 4. Nimekwambia pointi ya kwanza ni kitu gani ambacho kimemfanya Musa? Ilikuwa ni mahusiano yake ya karibu. Na key point ni mahusiano yake ya karibu. Anasema, angalia kuna kitu anasema, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na 8. Anasema basi mtiini Mungu, alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Angalia mstari ule wa 8 anasemaje? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Now, ukiusoma huu mstari vizuri utakuja kugundua, yani kwenye hiyo level ya pili, ili ufike mahali uanze mstari wa 8 pale, uanze kuona benefits za kiungu. Anaanza kusema mkaribieni Mungu. So it has to tell you ya kwamba Mungu yeye tayari ameshatoa mwaliko. Baada ya mwaliko wa ujumla, Mungu haji kuyashurutisha maisha yako. Maana yake step ya kwanza ambayo Mungu anaisubiria ni wewe usogee karibu. Mkaribieni Mungu. Na ndio maana anasema hivi, tazama nasimama mlangoni nafanyaje? Ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu alafu akarespond kwenye sauti yangu, anasema nitakaa kwake na yeye atakaa kwangu, nitakula pamoja naye na yeye. Kwa hiyo Mungu hata kulazimisha kuhusiana naye. Ndio dhana ya mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Soma Biblia, watu wote ambao walitofautishwa na neema ya Mungu walikuwa ni watu ambao walijipendekeza kwa Mungu na Mungu akafungua moyo wake. Kwa sababu gani? Mungu sio mdikteta, wala Mungu sio mdemokrasia. Mungu ni mtheokrasia. Civics. Dictatorship ni nini? Ni ile hali ya kutawala bila ridhaa ya watawaliwa. Demokrasi ni nini? Ni hali ya kutawala kwa ridhaa ya watawaliwa, na watawaliwa wanaamua nani atakuwa mtawala juu yao, na huyo mtawala anakuwa na kikomo juu ya watawaliwa. Hiyo si mnaijua ile for the people to people people, zile people zipo, kuna people kama 4 pale wanaokumbuka. Sasa mimi nimeona tu nikuwekee nyepesi hapa ile kwa people ni hiyo people, yani manake watu, yani kwenye demokrasia, yani sisi tunaamua Pastor Morris Rogate Zakayo Swai kuanzia leo atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu akituzingua baada ya miaka 5 tunaamua kuanzia leo ni mwananchi. Alafu anarudi kuwa nini? Mwananchi. Pia utawala wa kimungu hauko hivyo. Mungu ni mtheokrasia. Mungu ni mtheokrasia, ni mfalme juu ya wote, juu ya vyote, japokuwa hawatawali wote, tawali. Narudia, najua nimekuchanganya. Narudia kabisa. Ni mfalme juu ya wote na juu ya vyote, japokuwa hawatawali wote kwa mabavu. Anataka wote wamkubali kwa hiari yao ili awe mfalme juu yao. Even though wasipokubali bado wanabaki kuwa mfalme. Yaani Mungu hawi Mungu kwa sababu wewe hujaokoka au umeokoka. Ya kwamba mimi sasa siokoke sasa aone kama atakuwa Mungu. Yani hauokoki alafu bado yeye anaendelea kuwa nani? Kuwa Mungu. Yaani hujamchagua ila bado yeye ni mfalme. Ndio maana hata Yesu anatuambia hata ninyi ambao mmeokoka msijikute sana. Yaani sio ninyi mlionichagua mimi. Kwa hiyo anachojaribu kusema hiyo sio demokrasia, bali ni mimi nimewachagua ninyi. Theocracy. Sio kama unanielewa. Sasa jambo la kwanza unaona hilo. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia, kinachomtofauti. Sio kama Roho wa Mungu anamsaidia mtu fulani hapa aseme amen. Kama Roho wa Mungu anakusaidia niambie amen. Jambo la pili ambalo utaliona, kuna mahali naenda, unaona maisha kuna kitu kinaitwa maisha ya kujidhabihu na kupendana na Mungu. Maisha ya kujidhabihu na kupendana. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 6 na wa 7. Hapo ndio nataka nikae kidogo. Hapo ndio nataka nikae kidogo. Maisha ya kujidhabihu na kupendana na Mungu. Anasema Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. 1, 2, 3, hebu nisaidie kusoma ubaoni. Anasemaje? Ehe. Kwa wote wanaoonewa. Ona mstari wa 7 anasema kitu gani? Ehe. Alimjulisha Musa njia zake. Ndugu, tuishi hapa. Hii kodi ni Daudi aliyefungua. Anaongea kuna kitu anamweka Mungu neutral. Mstari wa 6. Bwana ni mtu wa haki kwa wanaoonewa. Yaani anamweka Mungu kwenye ile, alafu anapofika mstari wa 7 anaweka tofauti katika yule yule Mungu asiye na upendeleo. Kwa nini kwa wengine alikuwa na upendeleo? Anasema hivi, alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Sasa utajiuliza kwa nini amjulishe Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake? Utakuja kugundua Musa alitaka njia, wana wa Israeli wenyewe walitaka matendo. Maana yake ni issue ya uchaguzi. Njia na matendo, ngoja tu define. Anaposema matendo, tendo ni tukio la ghafla linalotokea. Yani kwa mfano, huu mkesha sasa hivi, huu mkesha sasa hivi, huu mkesha huu sasa hivi ambao tumeuandaa labda kwa miezi miwili. Sasa hivi as we speak, hili ni tukio, hili ni tendo. Lakini behind the scene mpaka hili tukio litokee, kuna kitu kinaitwa mchakato, ndio kinaitwa njia, ambayo tendo linakuwaga ni jambo la ghafla. Amen. Na ndio maana kuna watu akikuona mtu unahubiri, mimi nataka mahali nahubiri, mtu anakuja na sana na pastor, oh, naomba kitambaa chako. Okay, I believe in mantles, but anaamini yani. Mimi nikimpa tu kile kitambaa, hajui mimi mahali pasiri napokaa. Na yeye anaamini tu kuna siku atamka naye anahubiri hivyo. Mimi nawapaga, nawaambia mtu atumishi wa Mungu chukua. Maana najua hiyo ngoma sio nyepesi hivyo, nawaambia chukua. Kitambaa, chukua. Ingekuwa tunapokeaga tu vitambaa na inakuwa we. Kwa sababu gani? Kilichomsisimua ni tendo. Unajua unaweza ukaimba. Mbona naweza kuimba kama vile kio eti lile tendo limemsisimua, lakini hajui ya kwamba sio sauti. Unajua mimi naweza kuwa nahubiri hapa. Unaingia sema mimi mbona naweza kuhubiri kuliko yule pastor? Yaani hata mimi mwenyewe nakubali. Yaani wewe unaweza kuhubiri vizuri sana kuliko mimi. Ila mpaka nisimame hapa na wewe umekaa kule, ndio kuna kitu nakufundisha. Sasa kwamba ni nini kimenisimamisha na ni nini kimekuweka hapo. Hivi sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu wewe unaniona hivi unadhani mimi nimezuka. Sio kama unanielewa kwamba mwamba tu alikuja akasema haleluya. Yaani sasa hichi unachokiona wewe kinatokea hapa ni tendo. Lakini kuna kitu kinaitwa mchakato ambao ndio njia, ambao huo mchakato ndio Mungu anakuchukua. Ulikuwa unafanya kazi yako, anakutoa kwenye kazi. Unaingia huku, unaanza kupita huku. Nikikuonyesha nilipoanza kuhubiri, mimi nilikuwa nahubiri kila kitu. Nilikuwa nahubiri Ufunuo mpaka Mathayo, na unahubiri swala la kurudi kwa Yesu, unahubiri swala la, kwa sababu hujui nitatokea wapi. Unaanza haleluya, tupunge mikono namna hii hewani. Sema ye. Watu wanasema ye. Manake hapo unafanyaje? Unajitafuta. Jamani, nguvu ipo mahali hapo. Lakini watu hawaoni nini? Hawaoni nguvu. Hizo sasa ndio njia hizo unapitishwa na. Kuna mahali unaingia, unaenda, watu wanashangaa, mwamba yule amekuja. Wanaanza kukucheka hata kabla hujasema kitu. Unasikia tu visodo huko vinafunguka. Watu wanacheka katikati ya ibada kama hivi. Ndio anasema tunyosheane mikono mpaka kule nyuma. Hivi hivi, huyo ni mhubiri.
Unajitafuta. Alafu katika yale makosa Mungu anakupa hatua. Mungu anakupa hatua. Miaka inaenda, miaka inaenda. Unaalikwa mahali, watu wanakualika kwa bashasha, wanakusikiliza. Wakati unaondoka Mungu anaruhusu usikie wakiwa wanakusengenya kwamba hii kitu mlio ile, jamaa ile, hii kitu mlio. Unasikia unaumia moyo. Ukiumia moyo unaenda unaomba, Baba nijaze. Hizo ndio njia za Mungu za kuwafikisha watu kwenye utukufu mwingine. Sasa that has nothing to do with an event. It has everything to do with a process. Maana yake kitendo chochote cha mchakato kinahitaji muda. Maana yake wana wa Israeli hawakutaka muda na Mungu, ila walitaka matukio ya Mungu. Na Mungu akatafuta mtu mwenye muda pamoja naye. Na ndio maana hizi siku 30 sio kwamba ulikuwa unamnyonga Mungu mkono. Maana ukimistake maombi, watu wanadhaniaga pia maombi unaenda unamkaza Mungu, yani kwamba unamwambia Mungu ni jebo, ni jebo. No. Kwenye hizi siku Mungu anachokifanya anatengeneza audience ili apate muda kati yake yeye na kwenye ule muda utakuja kugundua kuna vitu kuhusu Mungu utaanza kuvijua kwenye ule muda hukuwahi kuvijua, na kwa sababu umevijua, anasema umjue sana Mungu. Moja, ili uwe na amani. Mbili, ndipo mema yata. Kwa hiyo sio kwamba Mungu ameachilia mema kwa sababu umefunga. Kwa sababu ulipofunga umekaa karibu, umemjua, kuna kodi umezijua, kuna vitu umevijua, na hivyo vitu ulivyovijua ndio matokeo. Ninaona katika jina la Yesu Kristo Bwana akiachilia matokeo kwenye mwezi huu, kwa sababu katika siku zako hizi umekaa umemjua. Kama ni wewe sema amen. Nasema kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo unaona hapo maana yake wana wa Israeli walikuwa wanataka tukio. Pap. Bahari imegawanyika. Alafu anasema noma mwanangu, ngoma ilisimama huku na kule. Lakini saa Musa anagawanya bahari, hawajui imegawanyikaje, hawajui conversation kati ya Musa kuona bahari na kurudi na Mungu ilikuwaje. Kulikuwa kuna kamuda. Na ndio maana sema pale pasa tuombe siku 30, kwani Mungu asisikii hata siku moja? Kuna muda anauhitaji na wewe, na ndani ya ule muda kuna mysteries huwa zinafunuliwa. Na ndio maana umegundua ukiomba maombi ya muda mrefu, umegundua ni kama majibu pia huwaga yanaachilia kwa haraka kuliko maombi ya muda mfupi. Ni kitu gani? Muda. Muda unaamua. Mmoja ni aseme amen. Na ndio maana hata mahusiano yaliyokaa kwa muda mrefu yanakuwaga yako tight zaidi. Achana na haya mahusiano ambayo unahusiana na ujue unahusiana na kitu gani. Sasa mimi naongea yale mahusiano yenyewe. Maana kuna mtu hapa anaanza kusema mbona mimi nilikaa muda? Wewe ulikaa muda kwenye kitu ambacho hakihusiani na kitu chochote. Sasa sikuongelei wewe. Mimi naongelea kabisa haya mahusiano yenyewe haya. Sio kama unaelewa. Utakuja kugundua kuna muda mkishafika. Kwa mfano, sasa utakuwa ni shahidi. Kuna saa mke wako anaweza akafanya vitu nje ya uwepo wako kama ambavyo wewe ungekuwepo ungefanya. Yaani kuna wakati kuna maamuzi mke wangu anafanya, alafu katika yale maamuzi najiona mimi. Ni nini kilichosababisha nijione ndani yake? Ni muda. Ndio hiyo inaitwa njia za Mungu. Alimjulisha Musa njia zake, alafu wana wa Israeli matendo yake. Maana wana wa Israeli kitu walichokuwa nakijua, Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kugawanya bahari, Mungu anaweza kupiga mapigo 10, lakini walikuwa hawajui Mungu anapigaje mapigo 10. Ila Musa, wakati hao wanasema Mungu gawanya bahari, Musa alikuwa anajua namna Mungu anavyoweza kugawanya bahari. Na ndio maana Musa pia naye alipokuwa amekaa na hawa vilaza muda mrefu, akili yao ikaanza kumuingia. Alipofika kwenye bahari, Biblia inasema Musa akaanza kulia. Mungu akamwambia, wewe kwa nini unanililia? Kwa sababu gani? Mungu anamtegemea. Wewe kwa level ya mahusiano tulionayo, unatakiwa umeshajua nini cha kufanya mpaka sasa hivi. Anashangaa, kwani mzee baba hii ngoma inaendaje? Anamwambia nenda mbele.
Musa ndio mbele wapi? Kwenye maji. Musa ndio akili ikafanyaje? Ikamrudi. Kwamba hivi kumbe nina kitu, nina nini hapa? Nina fimbo. Nenda kasome vizuri uone kama Mungu alimfundisha Musa au Musa alijiongeza. Unasomaga haraka ndio maana hujawahi kuiona. Musa akaenda akanyosha fimbo yake, akakumbuka. Kwa nini? Kabla ya kufika pale kwenye bahari ya Shamu walishawahi kufanya majaribio na ile fimbo. Siku ya kwanza aliambiwa itupe. Akaitupa, ngoma ikawa nyoka. Musa akashangaa, inue. Akainua. Akakumbuka, kumbe nina kitu. Akanyosha mkono juu, akapiga pap, ngoma ikaachia huku, ikaachia huku. Wazee wa matukio wakainuka, yamegawanyika. Musa kiongozi, tuko pamoja. Mitano tena kwa Musa, hao wamepita. Ndio kwenye ulimwengu wa roho jinsi ambavyo tunatofautiana. Kuna watu ni mashabiki wa matokeo ya kwamba Ijumaa hii itakuwa ni Ijumaa ya kuachilia kitu cha kuachiliwa, na kikiachiliwa utaachilika. Watu hujaelewa hata kilichomaanisha ni kitu gani. Watu lakini ukiambiwa njoo tumtafute Bwana, njoo omba, ukiomba kuna kitu utakijua, hicho kinachoachiliwa utakiachilia wewe, utaki. Najua injili yangu sio maarufu sana, lakini ndo inaniweka mjini mwanangu. Sio kama unanielewa? Kwa sababu tunapenda simu kali au kutakuwa na kushusha visivyoshuka. Itakuwa ni usiku wa kushusha kinachokushusha. Kwa hiyo unaenda usiku mmoja unategemea hicho kinachokushusha ambacho mwanangu kimetengenezwa kwa miaka, wewe tu ukakishushe tu kwa kusema sema fire, unasema fire, unasema no. Kuna njia ambayo unapokaa kwenye maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, macho yako ya rohoni yanafunguka, ufahamu wako unafunguka, alafu unashangaa tu unaambiwa na Roho Mtakatifu ndani, mpigie simu mtu fulani. Alafu wakati unapiga simu kwa mtu fulani na yeye alikuwa anafanya kitu fulani, anashangaa umejuaje kwamba nilikuwa nafanya hichi? Kumbe ndio umeshusha kisichoshuka, ila tu haujawekewa title. Unatoka siku ya 30, njia iliyokuwa imefunga imefunguka hivi. That what prayer does. Hicho ndicho maombi inafanyaga kwenye maisha yetu. Na ndio maana watu wote walioingia wakazama katika maombi hawakutokaga hivyo. Yesu mwenyewe, Yesu alipofika saa ya kwenda msalabani alitaka kuahirisha. Kaka, sema hiyo ngoma nilikubali, ila nafikiri sikujua kama hii iko hivi. Akaenda mlimani. Sema Baba, nilikuwa na wazo ile tulioongea wakati ule kwamba nakuja mimi nitawafia. Kama itakupendeza kiongozi, mimi labda mimi nirudi tu. Tuache hawa. Tuache. Maana ni wenyewe kwanza. Ni wenyewe. Unajua ukitaka kuelewa Biblia usio serious sana. Yaani usidhani Yesu aliomba kile kilichoandikwa pale. Biblia inasema na kuna mambo mengine mengi alifanya Yesu ambayo hayakuandikwa. Maana yangeandikwa yote vitabu visingefanyaje? Visingetosha dunia nzima. Kwa hiyo unapoona anaposema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, usidhani alikuwa anasema tu ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Ile imefanyaje? Imefupishwa ile ngoma. Nani ananielewa? Aseme amen hapo. Ile imefupishwa, lakini pale anaposema ikiwezekana, me I can imagine Yesu anawaza. Anaomba kwamba Baba hapana. Maana Yesu anajua. Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mwanadamu. Sawa? Alikuwa na divinity, alikuwa na humanity. Kwa hiyo he can foresee. Anaweza akaona hii ngoma. Hawa jamaa wanapiga mijeledi, akasema hapana baba. Hapana, yani hapana. Alafu angalia, ana submit will yake. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Anasema Baba, nafikiri na ile aliipiga saa ya kufunga saa. Alipomaliza mapovu yake yote akasema Baba, lakini sio kama ninavyotaka mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Mara ya kwanza ufunuo hukukaa, akaenda mara ya pili. Ndio it has to tell you Njia ni mchakato. Mara ya pili haikutosha, akaenda mara ya tatu. It has to tell you, ingekuwa kwenye muktadha wa maombi, Yesu alikuwa ameingia kwenye maombi ya siku tatu. Alafu mara ya tatu Biblia inasema malaika wakaja wakamtia nguvu. Alafu alivyotoka pale, wakati mara ya kwanza anaenda, alienda na kina Petro. To tell you alikuwa na uoga ndani, baba nisindikizeni. Akienda anarudi anawaambia, yani mbona ameshindwa kuomba hata na mimi hata na saa moja? Anawashirikisha. So hiyo ukibana unashirikisha ndugu ambaye mlishindwa kusimama na mimi, jamani nyie tuwe na ushirikiano. Mara ya pili, mara ya tatu, kuonyesha ya kwamba kuna kitu baada ya mchakato kukamilika kilitokea. Alivyoinuka akamwambia, inukeni twenzetu. Kwamba hiyo ngoma mmeomba au hamjaomba? Sasa hivi nimerudi kwenye inukeni twenzetu. Alafu alipofika kule wanampiga adventure zote. Kwanza kuwaonyesha ya kwamba alikuwa amekuja na nguvu. Siku ameenda kumshika. Wakati wanamtafuta, Biblia inasema Petro alipoenda ile kuonyesha kwamba nitambusu, alipotokea aliwaambia hivi, ni mimi hapa, nishikeni. Alafu kwa neno lile, nenda kasome Biblia, kwa neno lile wote walitetemeka wakawa kama wafu. Biblia inasema. Sio kama unawahi kuelewa. Yaani Yesu alichokuwa anawaambia, sikilizeni niwaambieni. Yaani sio kwamba ninyi mna nguvu hivyo, mmenifuata, saa yangu imefika. Aliwaambia tu neno hili, ni mimi hapa, nishikeni. Biblia inasema wote wakaanguka chini. Alafu walivyo wajinga, wameanguka chini kwa kuambiwa nishikeni, alafu wanainuka wanamshika kweli. Wakaenda wakamshika. Na ndio maana Yesu aliandika mahali akasema, yani kwa sikiza, mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu mwenyewe na kuurudisha. Unaielewa hiyo kauli? Yaani mimi naweza kujiua na nikajifufua. Ndio Yesu alichokuwa anasema. Umewahi kusoma hilo andiko? Anasema na uwezo wa kuutoa uhai wangu mwenyewe na nitaurudisha. Manake yale maombi ya kule mlimani ndio yamemfanya Yesu amerudi akiwa na nguvu. Yaani chochote. Na ngoja nikwambie, afanye maombi wakati mwingine ukitoka sio kwamba shida zako zinakuwa zimeisha, ila wewe unakuwa mkubwa kuliko shida. Nani ananielewa aseme amen. Yeah, kwa hiyo mimi I don't promise you, mimi sitakwambia mambo yako yote yatakaa sawa. Kuna mengine hayatakaa. Yaani kuna mengine sio kwamba ukitoka kwenye maombi haya inakuahidi kila kitu. Kuna vitu vingine vitakuwa viko vile vile baada ya kuomba, ila wewe utakuwa umekuwa mkubwa kuliko vile vile. Kwa hiyo utavipita kama havi-exist kwenye maisha yako, na watu watashangaa, si ndio huyo alikuwa analia jana? Lakini nguvu ya kusogea karibu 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 imekupa kushinda. Na ngoja nikwambie, sio yote yanatakiwa yatoke, kuna mengine yanatakiwa yawepo, uyashinde yakiwepo, ili yajue Mungu uliyembeba katika jina la Yesu Kristo. Sio kila mlima unaondolewa, kuna milima mingine unapewa misuli ya kupanda, alafu unatokea. Si nini ndo mnaimbaga, e Bwana uniinue nipande milima yote, alafu unaambia sasa ngoa mlima na ngoa. Kuna mingine haing'oki. Nani anaelewa? Sema amen. So Daudi anafungua hii kodi ya kwamba huyu mtu kuna kitu alikifanya, alikuwa anazijua njia za Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe namna gani Musa alikuwa anazijua njia za Mungu, ambayo itakusaidia. Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye namna ya kujua njia za Mungu, kwa namna gani mtu anaweza kumkaribia Mungu. How do we get close to God? Namna gani tunasogea? Kuna mambo kama matatu nitakwambia, alafu nitaomba Mungu alafu tuondoke. Sio kama unaendelea. Jambo la kwanza, neno. Neno. Neno ndio linamvuta mtu. Yaani ndio nyenzo ya kwanza inaanza kumvuta mtu karibu. Sasa unajua sisi tunaposikia neno ni kwa sababu tayari limeshawekwa hapa. Kwa hiyo kuna kitu unapata picha, lakini kwenye muktadha unapolisoma neno, pata picha ya mtu ambaye amekaa na mtu namna hii, alafu wanafanya live conversation. Na ndio maana kwenye kazi yoyote tukitaka kujua huyu mtu vyeti ni vyake au sio vya kwake, tunamuita, tunakakai chini, Tunafanya kitu kinaitwa interview, tuongee. Maana kule anaweza kama amejaziwa A, A, A. Ukianza na unajua hata mtu mjinga akinyamaza anakuwa na hekima sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie, sio kila jibu wewe unajibu. Kuna wakati, yani kuna wakati tu kunyamaza kwako wewe tunakuona una akili. Umewahi kumuona mtu unadhani ana akili, amevaa vizuri kapendeza, amevaa hadi tai, aongee. Na ndio maana hata nyinyi mna ndugu zenu kwenye harusi hamtaki wafanyaje? Waongee. Maana unajua Jesus Christ, mkimpa mic huyu mmeaibisha ukoo mzima. Yaani kuna mtu akishika mnaanza kwa ndugu. Yaani mwewe kuona na uzuri kila ukoo una chizi huyu mmoja, kila ukoo una mtu wa prayer point mmoja tu. Mungu waga anamweka huyo kunyenyekeza watu. Hata hapa nimesema umeshamkumbuka wa kwenu sana ni nani hapo? Kila ukoo waga yuko mwamba mmoja huyo. Kazima data muda wote, yani yeye hajali chochote. Sasa yule mtu akitaka kwenye shughuli apewe mic kuongea, utakuta wale watu wote wanaanza kuangalia, jamani, fanyeni kitu. Fanyeni. Kwa sababu gani? Mnataka kumzuia ili asiseme. Nao maana yake nini? Mtu anapofungua kinywa chake na kusema, ndivyo ambavyo unauona moyo wake na unaijua akili yake, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Maana yake when we get near to the word of God, tunaposogea karibu na neno la Mungu, tunafahamu akili ya Mungu, tunafahamu uwezo wa Mungu, tunafahamu nguvu ya Mungu, na kwa kufahamu ile nguvu ya Mungu, kwa kadiri tunavyoongea, ile nguvu inaanza kutubadilisha. Tunaanza kuongea kama Mungu anavyoongea, tunawaza kama Mungu anavyowaza, tunaanza kufikiri kama Mungu anavyofikiri, na conversation ikiisha tunakuwa tumeshaambukizwa uungu ndani yetu. Kwa hiyo tukianza kutenda ni kama Mungu ametenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako, matendo yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa nini? Tunajuaje mbinguni yanafanyikaje? Kupitia neno. Na ndio maana neno linatuambia aliye mdhaifu asiseme yeye ni mdhaifu, aseme yeye ana nguvu, kwa sababu amekutana na Mungu mwenye nguvu. Na akikutana na Mungu mwenye nguvu, ile nguvu inaambukizwa ndani yake. Kwa hiyo kwa kadiri unalijua neno ndio umesogea. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno. Kama vyote vilifanyika kwa neno, it has to tell you, ukilijua neno umejua vyote namna gani vilifanyika. Ay. Sky is not the limit. Sky is not the limit. Mawingu haya sio kikomo. Kikomo ni ufahamu wako. Nasema na vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kama vyote vilifanyika kwa huyo neno, maana yake ukimwelewa huyo neno utafanya vyote. Ay. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Na ndio maana watu wenye utajiri wa neno ni watu wanaofanyaga mambo yasiyowezekana. Kwa sababu unajua hili neno, kuna wakati hili neno usilisome kama novel. Hii kitu inatakiwa ule. Mi kuna wakati, na ndio maana sasa nimeshagundua hiyo kitu, napenda kujifungia nikiwa nasoma neno. Panaweza ikakaa tu ghafla ukasikia nimesema ay, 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 ay. Ukisikia tu nimesema ay, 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 ujue kuna kitu mwanangu kimeingia. Pengine nitakupa shuhuda kadhaa. Yaani siku niliyojua ya kwamba Mungu amejidhihirisha kupitia muda, ila yeye haishi ndani ya muda. Ameturuhusu tuishi ndani ya muda, na anasema sisi tutakuwa washiriki wa tabia ya kiungu. Nikaanza kutembea kwenye tabia ya kiungu ya kutokufungwa na muda. I believe in principles, but I do believe in God of principles. Wewe unaamini kanuni kuliko unavyomwamini Mungu wa kanuni, na ndio maana kanuni zinakubana. Sawa, okay. Ukimwamini Mungu wa kanuni, unaweza ukaishi juu ya kanuni, kwa sababu yeye ndio aliyezitengeneza kanuni. Na ndio maana Yesu alitengeneza kanuni. Mungu yeye ndio mwanzo, Yesu yeye ndio aliyeumba vitu vyote, akatengeneza kanuni ya kwamba kitu kizito hakitaelea juu ya maji. Ila alipoamua kuikiuka kanuni, yeye ni kitu kizito, alafu akaamua katembea leo juu ya maji. Yaani Yesu akawaambia, nyie tangulieni na boti, Yeye akaenda zake upande wa pili. Alafu tu kwa surprise, ili muelewe mimi ni nani, akatokea upande wa pili. Anatembea juu ya maji. Yeye anasema wana wakamuona. Oh, mzimu au ni yeye? It has to tell you, tunaamini sana katika witchcraft kuliko tunavyoamini katika nguvu za Mungu. Si na Waisraeli tuko hivi. Huu ni mzimu au ni yeye? Kwa sababu gani? Kwenye kanuni za kawaida ni mambo yasiyowezekana. Ni Petro likapata ufunuo. Akasema Bwana, anasema wewe ni mzimu. Sasa kama sio ni wewe, ni ruhusu na mimi ni. Kwa neno lile lile ambalo Mungu alitamka, anasema kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno. Kwa sababu ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa hiyo pia uumbaji unaweza kukavurugika kwa neno. Nani amenielewa huyu hapa? Mungu akatumia neno lile lile aliyesema maji, kwa aliyesema Mungu akasema anga likayatenge maji ya juu na maji ya chini, maana ya maji ya chini yakaitwa bahari. Kwa neno lile lile akamwambia Petro, njoo. Petro alipolisikia lile neno, Petro naye hakuhesitate. Si akajua huyu neno ndo aliumba maji. Mwamba akainuka akatembea. Alipotembea baadaye tukasema oya, hem, tuwe na akili. Hii ngoma imerudije? Yaani natembea kwenye maji. Na kwa sababu aliacha kuliangalia neno, akaangalia kanuni, na kanuni hazibebi kitu kizito kwenye maji, maji yakampokea. Akaanza kuzama. Alipoanza kuzama akakumbuka tena neno, akamwambia neno, nisaidie. Ngoma nyingine ambayo hatuionagi ni muujiza wa pili. Biblia inasema Yesu akamshika mkono. It has to tell you, Yesu alifika saa ngapi kumshika mkono? Wakati Petro anaenda, Yesu alikuwa kule, Petro yuko huko. Saa ngapi Yesu alikimbia? Maana Biblia iseme akakimbia akamshika mkono. Biblia inasema alifanyaje? Alimshika mkono akamnyanyua. Maana yake neno yule yule ambaye hafungwi na time na space alimanifest kama alivyokuwa akionekana kule, ghafla akaonekana kwa Petro akamshika mkono. Nilipojua hiyo kanuni nikasema sitaishi kwenye muda wa wanadamu. Na ngoja nikwambie kweli mwanangu, mimi siishi kwenye muda wa wanadamu. Matokeo yote nayoyapata hayaendani na kitu kinaitwa muda wa wanadamu. Kwa unyenyekevu nakwambia mbele za Bwana, sina cha kujivuna, ila tu hiyo ndio mystery niliyopata. Siku niliyojua hiyo kitu pastor, ndio ile nikaanza kuomba yale maombi katika jina la Yesu, hatutatembea njia wengine, hatutatembea njia wengine, tutatembea njia tuliyopitiwa, tutatembea njia iliyopitiwa katika jina la Yesu. Kama ambavyo Mungu hafungwi na matokeo ya muda na wakati, hatutafungwa na muda. Na kitu tulichokiona baada ya hayo maombi ni mambo yanayotakiwa kutokea ndani ya miaka 10 yanatokea ndani ya mwaka mmoja. Extraordinary. Kwa sababu gani? Tulisogea. Tuliposogea tukalijua neno. Na ndio maana napenda kitu kimoja, napenda kwa habari ya Hope City. Hatuombi maombi tu yoyote kwamba twende, tunalo andiko la kusimamia, tunalo neno la kusimamia. Kwa sababu unajua unapoenda kuomba ili maombi yako yawe na matokeo, unamwambia Bwana alichosema, usiseme wewe. Nani anayenielewa? Yaani kwenye maombi tunamwambiaga Mungu alichosema. Unamfunga. Baba ulisema. Baba ulisema kwa kadiri ya neno lako. Sasa achana unaelewa kwa sababu, na ndio maana kuna watu kwa sababu kutokuelewa hichi, ukimwambia kwa mfano hapa watu, sasa twende mbele za Bwana tuombe, kuna wanainuka. Baba hajui anaombea nini. Na then after 5 minutes kitu utakachokisikia ni shetani toka, shetani toka, shetani toka. Unajiuliza shetani ametokea wapi hapa? Na tulikuwa tunaabudu sasa hivi hapa na tunalia na uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa. Shetani amekujaje tena hapa? Ni kwa sababu uwepo wa shetani upo karibu yetu kuliko uwepo wa Mungu ulivyo karibu yetu. Kwani wewe hujawahi kushtuka kwenye Biblia? Kwenye ibada, I mean. Wewe hapa praise and worship wameimba roka shuka, alafu mchungaji sema sasa nenda mbele za Bwana omba. Wewe utasikia tu somewhere somehow kuna mwamba amenu, shetani toka. Unajiuliza wapi? Mbona kama anga lilikuwa tayari liko vizuri, ametokea wapi?
Jonathan anacheka sasa. Sio kama unanielewa kwamba mbona anga limeshafunguka, ametokea wapi? Yaani sio tu ni mtu wa vita, mimi ni mtu wa vita. Mimi mwenyewe naombaga maombi ya vita, lakini sio kizembe hivyo mwanangu. Yaani lazima tuwe na momentum. Najua napigana na nini, napigana kwa sababu ya nini, napigana kwa ajili ya nini. So toka shetani, badala ya kusema Mungu asante kwa uwepo wako ulionizunguka, asante. Ninahisi kitu ndani yangu, asante Roho Mtakatifu kwa kunihudumia, asante kwa kunipa neema, asante. Hayo yote ni matokeo ya kutokusogea karibu na Mungu kupitia neno. Na ndio maana watu wote waliokutana na Mungu, waliobadilishwa, walimprovoke Mungu aongee zaidi kuliko kutenda. Wana wa Israeli wao waliochokuwa wanataka, Bwana tuna njaa, nyama, wanataka tu nyama itokee hapa. Lakini Musa alikuwa akienda akikaa na Mungu. Maswali yote aliyokuwa anamuuliza Mungu, Musa alikuwa mjanja. Toka siku ya kwanza Musa amekutana na kinawaka moto akiteketea. Ingekuwa ni wana wa Israeli wameona kijiti kinawaka na akiteketei, kwanza wangerudi huko. Mwanangu, umewahi kuona kijiti? Kwanza kimewashwa na hakuna aliyewasha. Pili, hicho kijiti hakiteketei masaa matatu kabisa, masaa matatu. Kwa hiyo story ingekuwa ni kijiti, kijiti, kijiti. Lakini angalia Musa. Kwa nini Mungu alimuonyesha njia? Musa alikuwa yuko curious kuchunguza njia. Anaona ngoma inawaka iteketei, alafu anasogea. Nani ameelewa ufunuo? Yaani anaona haiteketei, akajua no, kuna kitu. Na aliposogea ndio sauti ayai! Kumbe tusipokuwa karibu sauti haisemi. Aya kana mayana kabasi. Ai. When we are far, hakuna sauti inaweza ikatamka. But when we get near, tunapoingia karibu, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Wakati kijiti kinateketea, Musa akitazama kwamba, Biblia inasema Musa alisimama kwa mbali ayatazame maono yake. Wangapi wamewahi kusema hicho kitu? Alipofika, aliposogea, Biblia inasema sauti ikasikika kutoka kwenye kichaka ikasema, Musa, vua viatu vyako. Kwa kadiri unavyosogea utasikia sauti. Kwa kadiri unavyosogea. Nani ananielewa aseme amen? Na ndio maana kwenye siku hizi 30 spiritual sensitivity yako kama umenoti imekuwa kubwa. Uhitaji jimbo mbili tatu kuabudu. Maana kuna kipindi watu tunafika mpaka nyimbo ya 4 mbingu haijafunguka. Sema ibada leo ilikuwa zeto. Wale waimbaji hawakujiandaa, hukujiandaa wewe. Yaani ngoja nikwambie kwenye ibada, yaani kwenye ibada sasa mtanisamea hapa niseme hichi kitu. Ibada, utamu wa ibada na uchungu wa ibada unatokana na wewe, sio na wale. Yaani wale wanaoongoza wanakupa big G wewe. Ile big G, speed yako ya kutafuna ndio inayoamua utamu unaousikia kwenye kinywa chako. Ukipewa ukaiweka mdomoni hivi, mate tu yatajaa yatakuwa yanatoka. Na ndio kinachokutaka kwenye ibada. Subiri kwamba waimbe. No. Yaani kuna watu sisi tunaendaga kwenye ibada, yani tumeshamwambia Mungu, hawa waimbe vizuri au waimbe vibaya, mimi natoboa. Na ndio maana kuna mijitu ukikuta kwenye ibada, unalikuta limefika kwenye ibada linakuwa kama linasumbua, kumbe lenyewe lina ufunuo. Linaanza, nyie hamjaanza, mnaseti vyombo, wanaijua vyema Bwana. Unashangaa umwamba wewe vipi, anajikuta nani? Kumbe mwenzio anataka kutoboa. Huyo akawe ni wewe katika jina. Unajua mwanangu, tumekuwa wastaarabu mno. Yaani unasubiri mpaka kinanda kiwake na kina sustain mpaka kanyage ilie vizuri, waanze ipigwe intro, wewe ndio uanze. Hamna, wewe ukiingia tafuta kona yako baba, wanijua vema Bwana, wanijua wewe. Yaani kabla ngoma haijawaka wewe umeshawaka katika jina la Yesu. Nani ananielewa aseme hiyo? Hiyo haina shida. Mungu akaanza kumpa, Bwana, nimeona mateso ya watu wangu, nimekisikia kilio cha watu wangu, na kutuma wewe. Musa akamwambia wewe unanituma mimi, wewe nani? Labda Hivi nani ananielewa? Unapomprovoke Mungu aongee zaidi na zaidi na zaidi, kuna details nyingi unazipata kuliko kuchukua tu. Yaani mimi nimeshaambiwa kawaokoe watu wangu. Kuokoa. Sina details, sina chochote kwa ndio nafika pale. Nimeambiwa nije ku, alafu nauliza umeambiwa na nani? Kuna kichaka kilikuwa kiko mahali, lakini Musa alikuwa yuko very strategic. Sawa, moto nimeuona. We unaitwa nani? Alafu angalia, aya. When you get closer, Mungu anafunua majina hajawahi kufunua kwa watu wengine. Mungu akamwambia Musa, mimi ninaitwa Niko ambaye ni jina jipya hilo. Ibrahimu hajawahi kulijua, Isaka hajawahi kulijua, Yakobo. Mahali pa karibu ni mahali pa ufunuo binafsi. My God. Na ndio maana ukitoka kwenye maombi kuna jina binafsi la Mungu unalijua. We Mungu unamuitaga nani? Unajua tumekomana kwenye majina ya yale kwenye Biblia, Sebas, Shire. Sasa sio mabaya, lakini yani wewe lazima ufike mahali umuite Mungu kwa jina ambalo wewe unafanyaje? Mimi nina jina la Mungu ambalo mimi namuitaga. Mimi nina jina la Mungu ambalo huwaga namuitaga. Hilo najua. Hilo na hilo sikutajiri, kutajia nitakutingisha. Ila na jina, yani mimi na mke wangu tuna jina tunamuitaga Mungu. Yani kuna kodi nikiachia, najua huyu mwamba leo ametembelewa. Anambia amekuja leo. Kwa sababu gani? Kuna maeneo ambayo yanakuja. Ndio Mungu akamwambia Musa, mimi sasa, mimi hapa, mimi naitwa Niko. Kamwambie Niko ambaye Niko amekutuma. Hivyo unajua Niko ambaye Niko maana yake nini? Maana yake mimi chochote utakachotaka niwe takuwa. Ukitaka niwe silaha ya vita, takuwa silaha ya vita. Ukitaka niwe Mungu mpole wa neema, takuwa Mungu mpole wa neema. Yaani Mungu anakuja vile wewe unataka. Kija kiuni, anatuma watumishi wake kama Pastor Fred hapa. Tunakuja hivyo hivyo mwanao. Tunakuvuruga kwa jina la Bwana. Alafu tunaondoka. Kwa sababu umekuja hivyo unavyo. Yaani mimi niko, ukiwa na kiu, mimi nitakupea maji. Ukiwa na chakula mimi nitakupa. Yaani mimi ni yote. Yaani Mungu pale alisema mimi ni yote katika yote. Mimi ni mwanzo katika mwanzo. Mimi ni mwisho katika mwisho. Mimi ni milele iliyopita, ni milele ya sasa, mimi ni milele. Kwa hiyo wewe unataka nini? Yaani wewe kamwambie niko ambaye niko amenituma. Na ndio maana ili Farao athibitishe huyu niko ambaye niko, Mungu akauminya moyo wake uwe mgumu ili aanze kudili naye kimoja kimoja. Mpaka Musa ikafika wakati anachoka pigo la 9. Akasema Mungu, huyu jamaa mbona akasema zimebaki pigo hili. Na nikipiga hili pigo la mwisho atawafukuza, sio atawaruhusu, atawafukuza muondoke. Maandiko yanasema hivyo. Mungu akamwambia Musa atawafukuza. Na kweli akapiga ishu ya mwisho. Farao akafanyaje? Akawafukuza. Sasa Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha, ukileta ishu za chura, mimi hizo chura ndio nimeumba mimi hizo. Ukileta ishu, kwa sababu unajua yale mapigo yalikuwa yanawakilisha miungu ya Misri. Kulikuwa kuna mungu wa maji, kulikuwa kuna mungu wa jua, kulikuwa kuna mungu wa mazao, kulikuwa kuna mungu wa mji, kulikuwa kuna mungu wa wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapiga, unaona giza imeingia, alikuwa anamwambia Mungu jua, mimi niko, ambaye alikuwa anaitwa Zeus, mimi niko ambaye niko, na mimi ni Mungu juu ya miungu mingine. Kwa hiyo kitu inapigwa, chura wanapopigwa unatoka maji yanageuka kuwa damu. Wamisri walikuwa wanategemea mto Naili. Mto Naili ndio ilikuwa pride yao. Na wakati wanategemea mto Naili wanajivunia pride yao, hawajui ule mto Naili unapokea maji kutokea kwenye ziwa Victoria, kutokea Mwanza. Ndio maana mimi naamini Yesu alikunywa maji ya Tanzania. It is true. Kwani wewe hujasoma? Mto Naili unanyweshwa na ziwa gani? Ambalo linatoa maji wapi? Mwanza, Tanzania, si ndivyo? Ambao Yesu wakati amepata msala kule na lilia Israeli alikimbiziwa wapi? Misri. Akaenda akanywa maji ya mto wapi? Naili. Yaliyotoka wapi? Kwa hiyo si anatuelewa vizuri Yesu ya hata. Jamani Tanzania oye kwa Yesu. Si nani ananielewa? Si yani si mimi ndio maana nikiomba nasema Yesu wewe sisi una project yetu. Tuonekanie vizuri sisi.
Sasa huo ufunuo mkubwa sana nimekupa, utauelewa nyumbani. Sio kama unanielewa. Alipofika Mungu akaendelea kuongea. Sasa ngoja nikupeleke kwenye kipengele nisome maandiko. Nikasema huyu mchungaji alikuja asome. Anasoma. Kusoma eh? Kusoma anasoma. Kwa hiyo sasa nimekwambia jambo la kwanza ni kwenye hiyo maisha ya neno. Lakini sasa kitu cha pili, asante Roho Mtakatifu. Baada ya maisha ya neno, maisha ya neno pastor lazima yaambatane na kitu kinaitwa maisha ya maombi. Sijasema maombi. Hiyo maombi umesema wewe, nimesema maisha. Yaani mpaka siku neno litakapokuingia, alafu wewe ndio ukawa lile neno, ndio utaanza kutembea kwenye hii kitu. Kuna tofauti kati ya kukoti mistari, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akautoa kila mwamini, yaani kuna tofauti kati ya kukoti, alafu kuna tofauti wewe ndio umekuwa ule mstari. Hiyo ndio ngoma ilimkuta Paulo. Yaani Paulo alifika mahali neno lilimbadilisha yeye akawa ndio manifestation ya neno. Kwa taarifa yako, Paulo hata siku ya kufa alitaka yeye. Kwa taarifa alikaa tu akawaza, akasema vita nimevipiga vizuri, imani mwendo na saa ya kumiminwa kwangu ndio wakaja kumchukua akamuua. Lakini Paulo aliwahi kupigwaga mawe yule. Walipiga mawe, wakampiga na nazi Paulo mpaka wakadhani amekufa. Biblia inasema wakamburuta wakamtoa nje ya mji. Alafu alipodhani amekufa, mwamba akainuka akatokea upande wa pili. Kuna kesi fulani Paulo wakati anatoka gerezani, wanahamia, nafikiri walikuwa wanatoka Rumi wanaenda kusikiliza, wanamfuata Festo, wanaenda kusikiliza kesi yake mahali fulani. Walikuwa na wafungwa wengine. Alafu mwamba akatabiri hii ngoma hatufiki, hii meli lakini wote tutakuwa salama. Na kweli kukawa kuna upepo ukatokea, meli ikapigwa, wakaenda kwenye kisiwa fulani. Biblia inasema walipoenda ile meli ikaharibika yote, wakawa wameenda wenyeji wa mji ule wakaenda wakawapokea, wakawakokea moto, wakawasha moto. Alafu Paulo na wale watu wakawa wanaota moto katikati ya kijinga cha moto, sijui zile kuni, kumbe kulikuwa kuna nyoka. Kwa sababu ya ule moto, yule nyoka akaenda moja kwa moja akamng'ata Paulo. Pap! Na kumbe watu wa kile kijiji wanajua yule nyoka, hakuna mtu anang'atwa na yule nyoka, akasurvive dakika mbili. Na kwenye tabu, kwenye historia ya kile kijiji, kung'atwa na yule nyoka manake wewe umelaaniwa. Alafu ngoma ikaenda kwa Paulo. Yaani nyoka, Mungu alivyo akamchukua yule yule nyoka wa laana. Ili ujue pia laana haifanyagi kazi kwa kila mtu. Akamchukua nyoka yule yule wa laana, akamwambia nyoka, we ni mtumishi wangu, kamng'ate mwanangu Paulo. Chap! Alafu Biblia inasema wakakaa kimya, wakawa wanasubiri nini kitatokea. Alafu Biblia inasema mwamba alipoona ya kuwa ameng'atwa na nyoka akapukuta mkono namna hii, alafu akaendelea kupiga story. Walisubiri anaanguka saa ngapi, mwamba aanguki. Walisubiri. Conclusion walifanya, wakasema huyu mtu sio mwanadamu, ni miungu imetutembelea. Maana yake Paulo amekutana na neno la Mungu limemgeuza yeye, amekuwa ni Mungu kwa herufi ndogo. Kwani Biblia inasema ninyi ni miungu? Kwa sababu gani? Maana yake ikiwa mimi ni product ya baba yangu, maana yake mimi ni yeye, ninaweza kuakisi tabia zake. Na ndio maana Paulo anafanya, anapukuta nyoka hivi. Yaani Biblia haiongei hata kwamba wakamfunga kamba first aid. No, alipukuta hivi nyoka. Na sio nyoka wa shaba, achana yule wa jangwani. Nyoka huyu wa Paulo ni nani? Ni nyoka. Alifanyaje? Alipukuta hivi. Pa. Alafu mwamba akaendelea na maisha yake kama kawaida. Alafu kwa hiyo jamani, tu ulikuwa unasemaje? Watu wanamuangalia hivi. Wewe ukiona bundi, wewe ukiona bundi, wewe ukiona bundi, baba baba baba, Roho za uvamizi, nani aliyekwambia? Mungu anasema tazama kila aliyokiumba akaona kwamba ni chema na cha kupendeza, pamoja na nini? Na bundi. Nani anayesema amen? Sasa neno lazima liambatane na maombi. Kwa nini? Na ndio maana watu wenye neno wasio na maombi wanakuwa mafarisayo, na watu wenye maombi wasio na neno wanakuwa wachawi. Sio kama umeelewa hii combination? Ndio unaanza kuomba maombi ya ajabu ambayo hayapo kwenye neno kweli kabisa. Yaani mtu akiwa na neno hana maombi, anakuwa mafarisayo ni watu ambao wanajua kila kilichoandikwa lakini hakijawahi kuwabadilisha. Kuna watu wana vifungu kwamba imeandikwa ila yeye haijawahi kuandikwa moyoni mwake, haijawahi kumjia. Na kuna watu hawa wanajua kuomba ila hawaombi kwenye neno. Si ndio ile Yakobo anapiga dongo pale na watu niko na historia wanasema pale Yakobo alikuwa anamsema mtu. Anasema mnaomba lakini hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa sababu gani? Hawaombi kwa neno. Ndio wale watu naangamiza, anateketeza. Kuna mtu wanakemea pepo, kuna mwingine anasema nakufungua, mwingine anasema nakufunga. Mpaka mnashangaa hili pepo mbona kama tunalichanganya, tunalifungua ama tunalifunga. Hivi unajua mnacheka, lakini ndio haya mambo yanayotutokeaga. Tunakemea pepo moja masaa mangapi? Matatu. Alafu anakuja mtu, damu ya Yesu inanena nami. Mnapiga pale, alafu bado mkirudi mwamba anakuja kule nakufungua, mwingine anakuja nakufunga. Alafu unakuta kuna mwingine anajifanya yuko kiroho zaidi, ananena kwa lugha. Shaka barabara barabara kwenye pepo, anakemea pepo, analinenea kwa lugha. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa mahali. Najua hujaipenda, lakini kuna kimahali tu utakuwa umefunguka. Sasa unaona, ili neno lifanye kazi lazima liwe boosted na maombi. Na ili maombi yafanye kazi lazima yawe na msingi wa nini? Wa neno. Kwa sababu gani? Mungu akitaka kuongea na mwanadamu anatumia nini? Neno. Je, mwanadamu akitaka kuongea na Mungu anatumia nini? Maombi. Na ndio maana tukimaliza neno lazima tuombe. Mungu ameongea na sisi, tunachokifanya tunafanyaje? Tunajibu. Nani ananielewa hapa aseme amen? Nani ananielewa aseme amen? Mungu akitaka kuongea na sisi anatumia nini? Neno. Na sisi tukitaka kuongea na Mungu tunatumia nini? Maombi. Kwa kitu cha pili kinakusogeza karibu na Mungu sasa ni maombi. Na sasa maombi wakati mwingine sio hicho kitu unachokiwaza wewe kichwani. Maombi ni matamko ya imani yanayoiruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Na hayo matamko not necessarily umefumba macho. Kuna wakati unaweza ukawa hujafumba macho lakini umetamka kwa imani, umeomba. Na ndio maana walokole wengi wana majanga mengi ambayo ni matokeo ya maombi yao wenyewe. Tunatokaga hapa tunasema tunaomba Mungu afungue uchumi wa nchi. Tunafika tumeomba Mungu afungue uchumi wa nchi. Alafu na lijitu hapo tumesema amen, likifika pale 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 mlangoni hata ifikaje. Kwambia Tanzania hii bila connection utoboe. Unashinda kuelewa wewe sasa maombi uliyoomba ni yale au haya? Nani ananielewa? Na ndio maana chunga ukiri wako baada ya maombi. Kwa sababu maombi sio kile unachopiga unafumba macho unasema baba, oh baba. Maombi ni kile unachokimaanisha moyoni. Kwa hiyo unaweza ukafumba macho ukasema baba nafungua, lakini moyoni ukisema amen. Na ndio maana mimi mara nyingi nikienda mahali Mungu amenipa neema, naomba na wahitaji. Mtu akija hata ofisini nimuombee, akianza kunipa historia, huwa najua hii ngoma imeshashindikana. Mbona kutana na yule mtu anakuja, pastor, nikwambie tu kwa kweli huu ugonjwa nimekaa nao. Anaweza kusimulia, unajua hata nilipokuwa kule Tanga nilienda kwa mchungaji, anamtaja mchungaji, hata alipokuja na nilia mtume pale uwanjani, kwa kweli nilienda sikupata kitu. Yaani mimi nikishaanza kupiga hizo story najua mwanangu hata mimi sitoboi. Kwa hiyo mimi maombi, mtu wa namna hiyo siombagi maombi marefu. Huwa tunaweka mikono kumridhisha aondoke na amani ya Bwana. Huwa namwekea mikono nasema Baba, oh, unamjua mtumishi wako, unamjua mwanao, wewe ukiamua kumponya mponye. Alafu yaani maana yake mimi natoka kwenye msala namuachia Mungu kwamba Mungu kijana wako huyu kwa sababu kijana wako ana historia huyu. Ameshafika kwa Pastor Morris amegonga mwamba. Ameshafika kwa Pastor Fred amegonga. Sasa mimi ni nani? Kwa sababu gani? Maana yake huyo mtu anaelezea jinsi vile shida yake ilivyo kubwa kuliko. Kwa hiyo anachojaribu kukwambia hata wewe kwa sababu na anakutajia majina makubwa.
Anakutajia majina makubwa ya heshima, anakuambia mimi hata mwalimu Mwakasege. Unasikia hata mwalimu tena alikuwekea mkono sasa. Sasa mimi nafanyaje hapa sasa? Anakutajia. Sisi sio kama mnanielewa watoto wa Mungu eh? Anakuambia aliniwekea mkono sikupona. Maana yake anachokuambia ni kiongozi. Yaani Mungu akusaidie sana. Sasa mtu wa namna hiyo, Biblia inasema mtu wa namna hiyo asidhani atapokea kitu chochote kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Maana ni mtu wa nini? Wa nia mbili, ni wa kusitasita katika njia zake nini? So, mimi ukishaniambia tu hivyo naweka nasema katika Mungu atakuponya kwa namna ya ajabu. Alafu nakuruhusu uende kwa amani. Kwa sababu najua kabisa hii ngoma sifanyaje, sitoboi. Lakini kuna wale watu wanakujaga. Na ndio maana kwenye School of Healing, kwa hiyo niwafundisha hapa watu wazima. Kwenye School of Healing, kwenye shule ya uponyaji, moja kati ya kitu tunafundisha, tunasema unapoona watu wengi wenye matatizo kwenye shule ya uponyaji, anza kumuombea mtu ambaye yuko tayari. Kwa sababu unayeanza kumuombea wa kwanza, ile imani yake inaambukiza kwa watu wengine. Kwa hiyo yani mimi, na ndio maana ukiona watu piteni mbele hapa, mimi sianzi kuombea mtu ambaye limefika pale amepita mbele afu limekaa namna hiyo. Maana huyu mtu ameshakaza. Yaani huyu mtu, sio kama unanielewa, huyu mtu, kwa hiyo unaona kuna watu wamefika mbele alafu anajizungia, yani anakaa namna hii. Nikwambia ni wewe, yani wewe omba utakavyo, mimi leo sianguki. Sasa huyo mtu kweli kabisa, huyo mtu kwenye shule ya uponyaji huo tunasema huyo mtu achana naye. Maana huyo ana stress zake alizotoka nazo kwao, anataka aje kukuaibishia nani? Wewe. Kwa hiyo huyo mtu tunamwacha. Unatafuta mtu ambaye tayari moyo wako umeshapondeka. Unajua kuna watu wanafikanga hapa mbele tayari wameshalainika. Yaani kwanza ameshapigwa na maisha, akitoka kule mbele mkisema wenye mahitaji unakuta tu huyo ndio unaanza naye huyo. Maana yake huyo amechoka, huyo anataka msaada huyo. Ndio unakuta ukimgusa tu kitouch, ameenda kidogo. Unasema huyu sasa ndio ataambukiza wengine. Akiinuka anainuka na uponyaji. Na wengine wanaona huyo hapana, na mimi napokea. Sasa ukianza na yule aliyekaa hivi, sijui nimewapa hiyo kodi, sijui kama mnanielewa eh? Ukianza na yule mtu ambaye amekaza, amekaa namna hii. Kwa kuna mtu amekuja kwenye ibada, yaani kama amekuja kunikomoa mimi, yani kwamba sasa ubiri uone kama nitasema amen. Sasa unasema usiposema amen mimi unanitishia nini yani? Yeye kuna mtu amekaa unasema Bwana asifiwe, unakuta amekaa. Sasa mtu namna hiyo, huyo mtu wala hata usijisumbue kumuelezea mifano mingi. Kama unajua Yesu, huyo haelewi kitu. Haezi elewa kitu. Nenda kwa mtu ambaye anasema amen. Ndio. Haleluya. Maana huyo amejiandaa kupokea. Na ndio maana ukija kwenye ibada acha kukaza kunjua sura, sema amen. Hata kama uelewi punga utaelewa mwisho wa somo. Sasa unajua kumsikiliza Mungu hapa. Utaelewa mbele ya safari, unapunga tu ya ndio. Yesu juu. Sio nani ananielewa hapa? Na ndio maana hata wale watu wanaoendaga kwa watu mnaowaita manabii feki, wanaendaga kwa manabii feki ili wanarudi na uponyaji kweli. Kwa sababu Mungu mwisho wa siku anaheshimu kiu ya mtu ya kutaka kupona. Wewe kwenda kwenye mkutano, mkutano unaanza Ijumaa, watu wamefika Jumatano. Huyo mtu kwa nini asipone? Yaani hata kama huyu jamaa anakoti vifungu vya tenzi za rohoni akizani ndio maandiko, watu watapona. Sema kama ambavyo Biblia inasema cha kutumaini sina. Ila damu yake Yesu. Utakuta tu mtu anasema anapiga makofi. Anapiga tiki ndio. Na amekuja tumbo limevimba. Saa ya uponyaji anaambiwa shika tumbo, anashika tumbo, anaambiwa sema nimepona, nimepona, una tumbo linarudi ndani. Na ameambiwa cha kutumaini sina. Ni anajua ni maandiko. Wewe una akili smart, unashangaa kwamba kumbe mwenzako alienda kufanyaje? Kupona. Ndio maana Yesu kuna watu hakuwaponya hata mafua. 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 Yesu hakuwaponya. Mafua hakuwaponya. Kwa sababu gani ya imani? Kuna watu tu Yesu amekaa kama hivi anafundisha, anashangaa tu mchanga unashuka. Anaendelea anapotezea. Anashangaa tena mchanga unashuka. Mara anaona mwanga unaingia. Kuangalia vizuri anakuta kuna watu wanashuka, wanashusha na mtu kwenye dari, kutokea kwenye dari. Yaani hawajui hii dari ni nyumba ya mtu. Kumbuka sio nyumba yao. Ni nyumba ya mtu mwingine. Kwa hiyo wasema si hii dari tutalipa. Kama ndio shuka kwanza. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, Yaani hata kama ningekuwa Yesu, sina ratiba ya uponyaji. Nasema hey, mwanangu, mwanangu wewe pona. We umepokea uponyaji, haya shukeni ala pitieni mlangoni kule. Ili tusiye tukaharibu nyumba ya nini? Ya watu. Kwa hiyo unaona pia maombi yanaenda na utayari wa. Na ndio maana sisi pale kanisani kabla ibada hatujaanza tunaombaga kitu kinaitwa maombi ya utayari. Yaani maombi nusu saa tunamtia moyo mtu aseme anachotaka siku hiyo. Hivi unajua ni rahisi mtu kuja kwenye ibada na hakuna anachotegemea. Na unajua usipokuwa na matarajio yoyote kokote unafika. Kwa hiyo tunapigaga karibu nusu saa nzima omba maombi ya na pale sisi tunakuwa tunamweka mtu kwenye maiki ambaye atakuwa na kukumbusha, sema unataka nini kwa Bwana. Wewe ulikuwa tunaomba Baba asante. Unasikia tena mambo anasema sema unataka, nyanyua sauti yako, sema sema. Baadaye utakuta wewe umeyakumbuka. Sasa Baba, ibada ya leo nikumbuke. Tunasema tuko pamoja. Mwanangu, ngoma ibada inaisha, hatujui imeishaje. Watu wanapokea miujiza. Kwa sababu gani? Ni atmosphere inatengenezwa kwenye maombi. Kunachokufundisha wakati wote unapoingia kwenye maombi, ingia na matarajio. Na ndio maana ni kosa kuingia kwenye maombi hauna karatasi ya nini unakiombea sasa. Sababu kuna mtu anafunga lakini toka asubuhi mpaka saa 11 tunapokuja kuhitimisha maombi, yeye hajui tulikuwa tunaombea nini. Rafiki anasema hivi leo tulikuwa tunaombea nini? Viongozi. Baba viongozi. Huyo mtu. Hivi unajua mnacheka, lakini najaribu kufundisha kwa nini kuna maombi tunaombaga wakati mwingine hata miaka hayajibiwi. Kwa sababu tunafanya tu kwa mzuka yani. Kwa mzuka tu. Maana mtu anaweza kafika tu kwenye kongamano la maombi, hajui tunaombea kitu gani, anafika anaanza tu kuzunguka. Asante. Nguvu iko hapa. Asante. Lakini hajui kitu. Kwa hiyo jambo la pili, ikiwa namaliza kwa mara ya pili na mara ya tatu sasa kwa ujumla. Jambo la pili nimekwambia ni hiyo neema ya maombi. Na sasa ngoja nikuonyeshe maombi. Kuna maombi, kuna dimensions za maombi kama tatu. Kuna kitu kinaitwa maombi ya ushirika. Maombi ya ushirika ni yale aina ya maombi ambayo mtu anaenda kwenye maombi kupendana na Mungu. Haendi kudai vitu. Yaani unaenda, na ndio maana kwenye template ya maombi ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, alianza alisema hivi, mkisali semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana yake nini? Mkifika anzeni tu kumpanga mzee. Ya Yesu ndio anasema huyu mzee anapenda sifa. Na sio tu anapenda sifa. Hiyo sio maneno yangu, ni Biblia. Yaani huyu sio tu anapenda sifa, ila kwenye sifa ndio anakaaga. Kwenye nikwambie, wewe ukitaka uelewe hiyo kanuni jinsi, yaani kanuni ilivyo kwenye maombi yako, anza kusifu Mungu. Sisi wakati Mungu ametuingiza kwenye yale maombi ya kuna maombi tuliomba ya siku 14 hapa katikati. Nikasikia msukumo ndani yangu tuliingize kanisa kwenye maombi ya siku 7. Katika maombi ya siku 4 tuingie siku 7 kwenye maombi ya shukurani. Sasa watu kwa sababu wamezoeaga shukurani ni dakika 3, alafu mahitaji ni dakika 57. Kwa hiyo tukapiga siku ya kwanza shukurani, Baba tunakushukuru. Walijaa. Kitisha maombi wanajaa. Kapiga shukurani siku ya kwanza, siku ya pili wakaja tena shukurani. Siku ya tatu wakapungua. Kagundua hawa watu hawana kitu cha kufanyaje? Cha kushukuru. Wanadhani hawana cha kushukuru kwa sababu ya mentality yao ile. Baadaye Roho wa Mungu akaniambia sisi, nikasema jamani, yani mimi nasikia tuendelee. Tuliomba maombi ya shukurani kwa siku 7. Tunamaliza siku 7 za shukurani. Vile tulivyoviweka kwenye template ya kuombea, hatujaviombea. Mungu ameshamaliza kuvijibu. Mungu ameshamaliza kufanyaje? Vimeisha. Kwa hiyo ikabidi tu tunaomba tu, Baba tunakushukuru, asante. Tukikumbuka tunasema, lakini tunaendelea kusema tunafanyaje? Tunakushukuru. That's how we ended maombi ya siku. Maana tukagundua Mungu anapenda kusikia. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo unaenda tu kwa sababu wewe lini umewahi kwenda mbele za Mungu kabisa kwa saa zima unamwadhimisha Mungu kwa mambo aliyokufanyia? Lakini wewe kila siku Baba ambao hawajaokoka wanaolewa.
Mimi siolewi na mimi ni mtoto wako. Tunajua umejazwa na roho, kumbe una uchungu. Nani ananielewa? Baba, nimetafuta kazi. Lakini we jaribu kuingia kwenye haya maombi ya ushirika na Mungu. Ingia tu. Mwambie Bwana Yesu asante. Najua kuna vitu vingi sijaomba ila umenipa. Na kama umeweza kunipa ambavyo sijaviomba, kuna vingine vingi nilivyokuomba. Najua wakati wako ukifika utani. Nakwambia ukiomba hayo maombi kwa dakika 5, utaona tu Roho wa Mungu ameingia ndani yako, unatoa machozi, huwezi tena kusema maneno yako, unaanza kunena kwa lugha, saa moja limekatika. Ukiamka hapo kama simba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa, sio kila siku ukienda baba oi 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 oi. No, no, no. Wakati mwingine mwambie Mungu, leo ni moja kupendana na wewe. Kuna wakati mimi naweka worship nyumbani, alafu tunazunguka, alafu nakuta ule wimbo unataja kitu ambacho naona kabisa mimi Mungu amenifanyia, machozi yanatoka. Alafu huwa najisikia vizuri, napiga magoti, namwambia Mungu, haya machozi sio ya shida, hata wewe unajua mimi shida nimezoea, hata wewe unajua haya machozi mimi nakupenda. Ukishasema hivyo mwanangu, umempanga Mungu. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Wewe unafikiri kwa nini Mungu, kuna watu walikuwa wakifanya kitu anawazibua fast, ila kuna watu kama anarudi nyuma hivi, anatengeneza mazingira ya kutokea hivi. Mmoja wa watu alikuwa anaitwa Daudi, mwingine alikuwa anaitwa Musa. Wewe huyu Musa, muda wangu tu utanitosha. Huyu Musa mpaka anakufa Mungu mwenyewe ndo alizika. Yaani Mungu issue ya msiba wa Musa alishughulikia mwenyewe na malaika zake. Kuna sababu kama mbili kwa nini Mungu alifanya hivyo. Sababu ya kwanza, level ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa Musa ya manifestation, angeacha kaburi la Musa lionekane, wana wa Israeli wangeabudu. Wangeabudu. Kwa sababu mpaka leo wana wa Israeli, mpaka leo wana wa Israeli walioko leo, huambii kitu kuhusu Musa. Wangeabudu. Yaani ndio level ambayo Mungu alikuwa ametembea na nani? Na Musa. Jambo la pili, Musa alikuwa ni rafiki. Alikuwa ni mtu ambaye anaongeaga naye personal. Na akawa anajua hii jamaa hii inaweza isiweze kuhandle anointing ya mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kumbuka Musa ameondoka, manto yake yote haijaenda kwa Yoshua. Na kumbuka manto zisipohama uoga bado zinafanya kazi. Na ndio maana Elisha alipopokea manto ya Elia ilifanya kazi na manabii wakathibitisha, wakasema hakika roho ya Elia iko ndani ya Elisha. Lakini Elisha alikufa, hakuwa na mtu wa kupokea manto. Alitakiwa kupokea Gehazi. Gehazi hakupokea ile manto. Na ndio sababu kuna siku watu walikuwa wanaenda msibani kuzika, ile maiti ikaanguka bahati mbaya kwenye kaburi la Elisha na maiti ikafufuka. Kwa sababu mtu alikuwa amekufa, lakini roho yake na manto bado haijapata mtu wa kufanya kazi. Mifupa ya Elisha ilifufua. Unajua kwa nini ilifufua? Aliondoka na ile grace aliyokuwa nayo. Pengine hapo tutaongea wakati mwingine how to receive the spirit manto juu ya mtu fulani. Na ndio maana kuna mambo mengi una struggle kwa sababu hujataka kuwekewa mikono na watu waliopita njia kama ya kwako ambao Mungu aliwaweka pale juu. Ngoja nikwambie, Mungu alimaliza kazi ya kuumba, akaruhusu vilivyoumbwa vijizalishe, vinazaa vinavyofanania. Na ndio maana kuna level utakaa, utaomba ila mpaka kuna watu waje kuweka mikono juu. Yaani mimi kuna mtu aliwahi kuja akaniambia, wewe, mimi mahali ambapo nimeenda kwa spidi ndogo, hautaenda kwa spidi ndogo. Ilikuwa tu ni tamko hivi. The next thing, boom. Yaani mpaka yeye aliyetamka anashangaa. Mbona imekuwaje? Lakini baba uliniambia mahali ambapo umeenda kwa spidi ndogo, sitaenda kwa spidi ndogo. That is how mantle works. Sasa tunapofika hai kwa maombi mbele za Mungu, haya maombi ya ushirika, Mungu anaachilia manto yake, huwa inaitwa Roho Mtakatifu. Inapokujaa, ability iliyoko ndani ya Mungu inahamia ndani yako. Na ndio maana Yesu alipofika kwenye maombi yake ya ushirika, Aliporudi duniani huku chini, ujumbe wa kwanza anahubiri, anasema the spirit of the Lord is upon me for he has anointed me. Yani Yesu, yani hahitaji kutambulisha, yani anajitambulisha. Sasa sikiliza, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mimi mafuta, kwa sababu najua nilikotoka. Alafu anasema alipomaliza akawaambia, maandiko haya yametimia masikioni mwenu hivi leo. Inasema akafunga kitabu alafu akaondoka. Show aliyoanza kupiga kutokea hapo. Show aliyoanza kupiga kutokea hapo. Alikuwa anafanya vitu wakati mwingine hata watu wanamtania, anafanya kweli. Yesu alipokutana na mtu fulani alikuwa mgonjwa, sijui kiwete, akajikuta yule mtu amepinda. Kutana na Yesu akamwambia, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia, nataka, takasika. Alafu ngoma ikafanyaje? Akatakasika. Yesu kama unaelewa, alimwambia Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambiaje? Nataka, takasika. Alafu akaondoka. Mwamba ameachwa amefanyaje? Roho alivyokuwa anatembea. Lakini jambo la tatu na la mwisho. Okay, nikienda kwenye hizi dimensions za maombi sitamaliza, lakini nikwambie kuna maombi ya ushirika. Jambo la pili, dimension ya pili ya maombi, kuna maombi ya kuiruhusu mbingu kufanya kazi duniani. Sasa hii najua nimekuchanganya. Sema pastor, yani sisi ndio tunairuhusu mbingu. Ngoja nikwambie kwa taarifa yako, we have that ability. Kwa sababu kumbuka, Mungu alipomweka mwanadamu duniani, alimfanya mwanadamu ndio awe mtawala. Na ndio maana anamwambia Petro, anamwambia nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofanyaje lifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote. Kwa hiyo kumbe vitu vinaanzaga duniani, mbingu ina respond. Na ndio maana kuna wakati wewe unaomba Baba, Baba tokea, Baba tokea, Baba tokea. Baba yuko mbinguni anakwambia mwanangu tokea, mwanangu tokea, mwanangu tokea, kwa sababu kuna kitu lazima wewe ufanye ndio mbingu irespond. Ai, nani amenielewa hapa? Kwa hiyo na ndio maana Yakobo anasema hamjapata kwa sababu hamfanyaje? Hamuombi. Kwa sababu kuomba pia ni dalili ya, kutokuomba ni dalili ya kiburi. Kwa hiyo kuna vitu. Kwani nikwambie, by the way, mimi naombea kila kitu. I pray kwa ajili ya kila kitu kwenye dimension hii. Kwa sababu najua kuna vitu havifunguki mpaka vimefunguka. Kwani nikwambie, wewe ukijijua nguvu ulionayo kwa ajili ya mwili Mungu aliyokupa, ulimwengu wa roho hauna ruhusa ya kufanya kazi duniani isipokuwa una mwili wako. Na ndio maana we, yani roho wa Mungu anakuhitaji na mapepo yanakuhitaji. Kwa sababu hayawezi kufanya kazi mpaka yamevaa nini? Mwili. Sasa huu mwili, na ndio maana siku Adamu ambavyo dunia imeshaharibika, wamekula tunda, Mungu ndio ameumba, lakini mtu wa kwanza anaenda kumuuliza alikuwa ni Adamu. Anasema, Adamu, uko wapi? Umefanya nini? Kwa sababu gani? Adamu ndio alipewa dunia. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, dunia amefanyaje? Ametupa sisi. Kwa ndio maana hakunaga kitu kinatokea duniani kama mtu hajaomba. Na hata kile ambacho wewe umekipata, unadhani kwa kweli nimepata tu kwa neema. Ni neema kweli, lakini kuna mtu alikuombea. Na hata kama hakuna mtu aliyekuombea, Roho Mtakatifu alikuombea. Ile siku ulikuwa unalia mpaka unatoka kwikwi, Roho alikuwa anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, na ulikuwa hujui anaomba nini, lakini the next thing ukaona mpenyo umetokea. Wewe unadhani ilitokea tu hivi, kumbe ni Roho alikuombea. Na ndio maana jifunze kuomba katika Roho, maana ukiomba katika Roho, Roho ana tabia ya kukuombea mahitaji ambayo wewe hujawahi kujua kama ni sehemu ya mahitaji yako. Nakumbuka wakati uhai wangu unatakiwa kuchukuliwa. Nafikiri miaka kama 5 iliyopita, nilikuwa nimepewa nafasi ya kwenda kuhudumu kwenye kongamano fulani, na by the way nilikuwa naenda tu kufungua kwa maombi. Niliambiwa tu kwenye ratiba, mtumishi wa Mungu utakuja kufungua kwa maombi. Alikuwa amekuja Dr. B. Winston pale posta pale, wakaniambia utakuja kufungua. Sasa mimi napenda kutumia fursa, nikasema, yani nikaingia siku hiyo nyumbani nikasema, Baba, katika jina la Yesu, nikaandaa nikasema, Baba, nikisimama kufungua, onekana kama kuna pepo zilipo. Mimi nawaza pepo. Nikisimama kufungua, mbingu zifunguke. Na hayakuwa maombi mabaya, lakini Roho Mtakatifu akawa ananishurutisha kuacha kuomba yale maombi ni abudu. Mimi nakomaa. Na utajuaje Roho Mtakatifu anakutoa kwenye maombi? Umewahi kuanza maombi ambayo unaomba na hauoni flow ya maombi?
Sio kila kutokuona flow ya maombi ni nguvu za giza zimeingilia. Maana unaanza shetani. No, yani wewe usikaona unamfukuza mwenyewe ukaanza unamfukuza shetani. Una Roho wa Bwana pokea sifa milele lo, alafu unajua hapa sasa imeshashika. Unarudi Baba katika jina la Yesu, unakuona kama umegonga mwamba. Ngoma inarudi ndani. Ukiona hivyo usihangaike. Anza kunena kwa lugha. Anza kunena kwa lugha mpya. Anza tu kunena kwa lugha. Nakumbuka nikawa nakomana ile list. Baadaye Roho Mtakatifu akasema kwenye masikio haya, akaniambia, Fredi, kuniabudu mimi ni nafasi ya kipekee kuliko kuleta mahitaji yako. Nikajikuta nimeanza kulia, sijui nalia nini. Kamasi zinatoka, machozi yanatoka, Roho wa Mungu akanena mpaka nikalala usingizi. Nilipolala usingizi, nimoja kushtuka asubuhi, saa ya ibada imefika. Naenda bafuni najiandaa, natoka, miaka mingi imepita. Natoka naenda sehemu nichukue usafiri nivuke. Kumbe kilichotokea wakati navuka barabara, nilipofika katikati ya barabara, nikawa siendi mbele wala sirudi nyuma. Yaani akili yangu kama haina matunda, nimeganda katikati ya barabara. Alafu kuna lori ya mchanga inakuja. Sasa nasikia sauti zinapiga kelele, lakini sisikii hizo sauti zinasema kitu gani. Kuna kitu adui anaweza kukifanya anapotaka kuleta roho ya mauti ndani ya mtu. Kuna wakati, na ndio maana usijaji sana unapoona mtu alipanda juu ya gorofa akajitupa. Hakuna akili nzima ya mwanadamu inaweza ikafanya hicho kitu. Yaani ikawa nimejikuta niko katikati, na ndio maana tunasemaga kuna wakati pia Roho Mtakatifu anajua adui ametuma roho ya mauti. Kwa sababu roho ya mauti ikitumwa inakuja kushambulia eneo la kwanza ni ufahamu. Kwa ufahamu wangu kama umefungwa hivi. The next thing nilijua roli ya mchanga ilikuja ikapita kwenye miguu yangu nikatupa upande wa pili wa barabara. Nilipotupa upande wa pili wa barabara ndio nasikia kelele za watu. Umeua, umeua, watu wa bodaboda. Umeua, umeua. Najiuliza nani aliyekufa? Nikagundua kama nasikia umeua, manake aliyekufa hapa sio mimi. Mimi ngoja nijikague. Mkono upo? Nyosha upo. Mguu upo. Nikiwa pale chini na tafakari nini kimetokea. Wakati sasa watu wamenizunguka, Roho Mtakatifu akawhisper ndani yangu, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho wa Mungu hutuombea kwa kuugua. Nilipiga yowe barabarani, nililia. Yaani nililia. Unajua kuna kile kilio cha Roho Mtakatifu kinakuja ndani kile, unashida, unajikuta wewe ni handsome, umebisho, umevaa vizuri, lakini unashikwa. Kuna ile Roho Mtakatifu amekuja, wale watu wa bodaboda wameshangaa, machozi tu yananitoka. Nikakumbuka jana usiku wakati mimi naombea prayer list yangu, Roho Mtakatifu kaniambia kuniabudu mimi ni nafasi ya kipekee kuliko kuleta mahitaji yako. Kumbe alikuwa ananidivert, ananiingiza kwenye kuomba katika roho. Wakati mimi naomba nikafanye huduma nifunike, kumbe adui amekusudia ni uawe. Roho wa Mungu anaingilia kuifunga mauti, na nilipokubali kuomba katika roho nikaifunga mauti. Hivyo ndivyo namna tunavyosogea karibu ya Mungu, tunavyoweza kupata mambo ambayo shetani alikusudia yaondoke katika jina la Yesu. Lolote ambalo adui alikusudia kulichinja, kuliua, kuliharibu, alikusudia aibu, nimekuja kutangaza kwenye usiku wa leo tunapomaliza haya maombi, umesogea karibu, masikio yako yatasikia na Bwana atakupa kufunguka katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa neno la Bwana tena kwa jina la Yesu, yoyote ambayo ilikusudiwa kuwa aibu kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwenye usiku wa leo tumeifuta aibu kwa jina la Yesu. Lolote ambalo lilikusudiwa kuwa msiba kwako kwenye mwaka huu, anasema umefuta matanga yangu kuwa sherehe, kwa jina la Yesu Kristo tumeyafuta. Yoyote ambayo yalikusudiwa kwa ajili ya ubaya kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu tumeyafuta. Kama ni wewe, nyosha mikono yako juu, sema ee Bwana Yesu. Hebu omba pamoja na mimi, sema ee Bwana Yesu, kwa neno lako ninakiri ya kwamba katika maombi haya Sijatoka bure. Hebu nyosha mikono yako juu kama unamaanisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Tunapokwenda kumaliza maombi haya, karabayakaba. Kama unaweza kunena katika lugha, anza tunena mbele za Bwana. Kama unaweza, just hebu nenda mbele za Bwana, just speak in tongues. Let the atmosphere change. Let the atmosphere change. Where are my warriors? Wako wapi wale wanajeshi? Wako wapi wale watu wa maombi? Karadagaboshikadabayadabaya. Kashadagabokoshetekemanama. Riko takabaya kabashatabaya. Let's change this atmosphere of the Spirit of God. Tuibadilishe atmosphere hapa ya mahali hapa kwa kunena kwa lugha. Anasema anenaye kwa lugha asemi na wanadamu, bali anasema na Mungu. Katakabaya kadabas. Rido gadabaga sikabaya kamanama. Kapasha, play something. Kashana makarabokosi. Rida gabashatabaya. Reko sheketeke bayakaba. Rito kamanama shikamanamaya. Braseya ya nakabaya kabadabo. Shakabaya kabo. Raise your voice and pray in the spirit for 1 minute. Omba katika roho kwa dakika moja. Omba katika roho kwa dakika moja. Omba, ndio, ndio, omba, omba. Charge in the spirit. Charge in the spirit. Charge in the spirit. Anasema roho naye hutusaidia kwa katika udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Inawezekana kwenye dakika hii ya mwisho roho wa Mungu anataka aombe kitu ndani yako, aachilie kitu ndani yako ambacho ukukiomba kwa siku zote 30. Roho wa Bwana anataka afanye finishing. Inua sauti yako katika roho, inua sauti yako katika roho. Ribaya kadaboko shedekama redokaya takabayata bayaridaishtadahaya namas Retokaya dadabaosheya nanas konina rinakaya dabokoshenema katabaya karakasete ritokaya daboshina haina maya karado ya karaboshta.